Habari za leo na karibu kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja, tukikualika kushuhudia shughuli maalum inayoendelea hivi sasa kwenye uwanja wa taifa wa michezo wa Nyayo pale katikati ya jiji la Nairobi nchini Kenya, mahala ambapo hivi leo Wakenya kote nchini humo wakiwa kwenye siku ya mapumziko kwa ajili ya kuendelea na maombolezo ya rais wa zamani akiwa ni rais wa pili wa jamhuri ya nchi hiyo Mzee Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alifariki mapema mwezi huu, wiki hii tu iliyopita, na kesho itakuwa ni siku yake ya maziko. Lakini shughuli ya mazishi inaendelea tangu siku zote hizi tangu amefariki, na kufikia hivi leo ni siku ambayo taifa zima wanafanya siku ya sala maalum kwa ajili ya kumwombea, na shughuli hiyo inafanyika ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amewasili uwanja wa Nyayo punde tu akiwa amepokewa na naibu wake wa rais William Ruto na viongozi wengine wa serikali ya nchi hiyo. Lakini pamoja na mambo mengine, viongozi wengine wa mataifa mbalimbali wamekwisha wasili hapo, wakiwemo viongozi wa zamani wa Tanzania Mzee Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, pamoja na rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wengine wa Afrika Mashariki na mataifa mengine yakiwemo ya ng'ambo nje ya bara la Afrika. Tutakuletea shughuli hiyo moja kwa moja kupitia hapa UTV, na mimi ni mwenyeji wako BARUAN MUHUZA, na nitakuwa hapa na wazungumzaji wenzangu tukijadiliana masuala kadha juu ya maisha ya Moi ambayo Wakenya hivi leo wanasherehekea maisha yake, kwani ndio tayari amekwisha fariki na ametangulia mbele ya haki akiwa amepata bahati njema ya kuishi na walimwengu wengine hapa duniani kwa umri wa miaka 95. Ni umri mkubwa kwa kiasi chochote kile, kwamba ni umri ambao mtu umekuwa mzee sana. Na kwa hakika muda huu tunaungana na shughuli ambayo inaendelea huko, lakini kwa sasa nikutambulishe wageni wangu ambao nitakuwa nao hapa, kiongozwa na Amani Gonde. Huyu ni mhadhiri msaidizi wa chuo cha diplomasia hapa Dar es Salaam. Karibu sana Amani.
Asante Barani.
Lakini pia kuna Marcy Katana, yeye huyu ni jirani yetu, ni Mkenya huyu ambaye anaishi na kufanya kazi hapa Tanzania, ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Mount Everest hapa Dar es Salaam. Tutazungumza masuala mbalimbali hapa kwa ajili ya shughuli hii na kumzungumza Mzee Moi na uongozi wake, maisha yake na safari yake ya mwisho ambayo hivi leo anaagwa katika kitaifa katika uwanja wa Nyayo, uwanja aliyoujenga mwenyewe miaka ya mwanzoni kabisa tangu ameingia madarakani. Kwa hivyo tutazungumza masuala mengi kwa wakati huu. Tutarejea baada ya muda mfupi tu moja kwa moja kuanza shughuli yetu. Naam, na karibu, tunaendelea sasa na shughuli yetu ya matangazo haya ya moja kwa moja ambayo tunakuletea shughuli ya kuagwa kitaifa kwa rais wa zamani wa Kenya Mzee Daniel Toroitich Arap Moi ambaye amefariki na sasa hivi leo akiwa anaagwa katika uwanja huu wa Nyayo. Unavyoshuhudia hapa ndio uwanja wenyewe huu wa Nyayo, viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta Wamekwisha wasili hapa kutoka mataifa mbalimbali duniani, na kwa hakika imekuwa ni siku kubwa ambayo viongozi wa Afrika Mashariki nao wakiunga mkono, nao wakiongozwa na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda na mawaziri wa mambo ya nje wa Burundi, hali kadhalika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bila kusahau viongozi wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete na Benjamin Mkapa. Na shughuli hii wakati huu ni jeneza tule ndio linasubiriwa kuingia hapa uwanjani. Msafara wake umekuwa mrefu kutoka Ikulu ya Nairobi. Naam, ndio msafara huo wa mwili wa marehemu Mzee Moi unaingia katika uwanja huu wa Nyayo taratibu sana. Kukufahamisha tu kwamba msafara huu umetoka Ikulu ya Nairobi chini kule katikati ya jiji la Nairobi taratibu kabisa, ukiongozwa na vikosi mbalimbali vya jeshi la Kenya, na wamekuja wakitembea kwa mwendo wa pole kutoka kule mpaka kufika eneo hili la Nairobi West. Uwanja huu uko eneo hili la Nairobi West, na magari ndio hayo yanaingia taratibu taratibu. Mwili wa marehemu utashushwa na kwa hakika baada ya hapa itakuwa ndio shughuli yenyewe inaanza. Magari hayo yanaingia na kuwekwa pembeni. Wakati huu tukisubiria shughuli yote inakamilika. Mercy, kwako wewe kwanza unichukulia vipi siku hii ukiwa Mkenya japo uko mbali sasa na nyumbani?
Kwa kweli hii siku ni siku ya historia kubwa kwa Wakenya wote, hasa ukizingatia kuwa huyu ndo rais wa pili kuongoza Kenya tangia Kenya ipate uhuru. Kwa hiyo ni siku ya majonzi tunaomboleza, lakini pia ni siku ya historia ya Kenya, yani hawatawahi kusahau siku kama hii ya leo. Ni siku kubwa, tumeomboleza for almost a week, wiki nzima watu wanaomboleza kwa sababu Moi kati ya marais wote wa Kenya, yeye ndo aliongoza kipindi kirefu zaidi ya Yani mimi nazaliwa namsikia Moi mpaka naenda chuo, yani Moi.
Miaka 24.
Kwa hiyo ni aliongoza the longest. Si wengine tulikuwa tunajua labda ndo ataongoza forever, yani maisha yake yote. Kwa tujui kuwa marais wanabadilika. Kwa hiyo ni kitu cha historia kubwa sana kwa Wakenya na ni msiba mkubwa kwa kweli. Ni rais ambaye amekaa katika madaraka kwa the longest time kwa marais wale wengine wa Kenya.
Amani, kwako tukio hili linakupa sura gani na jinsi ambavyo shughuli yake mazishi inafanyika ukishuhudia namna hii?
Hili linanikumbusha msiba wa baba yetu wa taifa Julius Nyerere. Ni tukio ambalo huwa linawaunganisha watu na kusahau tofauti zao. Wakenya hapa wanajiona ni kitu kimoja bila kujali tofauti zao za kikabila, za kikanda na za kiuchumi. Kwa hiyo wanaungana katika kumpa heshima yake ya mwisho mtu ambaye aliwaongoza kwa kipindi kirefu, mtu ambaye wengi walijifunza mambo mengi kwake, mema au hata yale ambayo yalikuwa hayawezi kutamkika. Lakini ni siku ya huzuni kwao, lakini pia ni siku ya furaha katika maana njema ya kusherehekea maisha ya babu huyu ambaye kwa utawala wake wa miaka 24 ambao ni umri wa mtu mzima kabisa, ameweza kufanya mambo mbalimbali, na ndio maana amestahili heshima hii ya kuagwa kama mtu ambaye amehudumu kwa nafasi ya rais na amiri jeshi mkuu wa taifa hili kuu la Kenya. Kwa hiyo ni siku ambayo viongozi wengi tunawaona wamehudhuria kama kitendo cha kuonesha ushirikiano wao kwa Wakenya, kama kitendo cha kuonesha kumkubali au kumsapoti, lakini kama kitendo cha kuonesha kuungana, kumwaga na kumpa heshima ambayo anastahili kama mkuu wa nchi mstaafu.
Naam, hii ni shughuli ambayo imechukua takriban wiki nzima. Mwili wake ulilazwa kwenye jengo la bunge la taifa la Kenya kwa siku tatu, na jana ndio ilikuwa siku ya mwisho. Wananchi takriban 213,000 walipata nafasi ya kushuhudia mwili wake pale bungeni na kutoa salamu zao za mwisho. Lakini leo sasa ni ile shughuli ya kitaifa. Mwili ulilazwa katika chumba maalum cha Kuhifadhia maiti pale katikati ya mji, na baadaye asubuhi leo majira ya saa 2:30 hivi mwili wake ulitoka pale na kupelekwa Ikulu ya Nairobi. Ukumbuke kwamba hata ikitokea mazishi ya kawaida tu, mtu umefariki hospitali, wanachukua mwili wako kwanza, angalau unarudi mpaka nyumbani, halafu unapelekwa tena makaburini pale inapokuwa imebidi, angalau sio wanasema ni kusalimia, angalau mahala ambapo ulizoea siku zote.
Kuaga.
Kwa hivyo sasa hivi mwili unaingia hapa ukiwa umetolewa Ikulu ya Nairobi, na kwa kweli shughuli ambayo imekuwa ni ya kustajabisha kidogo ni hii ya mwendo wa pole kutoka kule Ikulu mpaka kufika hapa kwenye uwanja huu wa Nyayo. Askari hawa kwa adabu ama niseme nidhamu ya viwango vya juu kabisa wamebeba mwili huu na ukiwa na nyota zake tano za kuonyesha huyu ni amiri jeshi mkuu, japo ndio hivyo tena ni mstaafu ama wa zamani, lakini heshima zote kabisa za kijeshi zimemstahili na ndio ambazo zinaonyeshwa hapa kwenye uwanja huu wa Nyayo, mahala ambapo alipigania. Na hii Nyayo ni yeye hasa aliasisi neno lile Nyayo, aliasisi yeye mwaka 78 wakati anaapishwa mwezi Agosti kushika madaraka kwa muda kabla ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Novemba na hatimaye kuendelea na madaraka yake ya urais. Alisema, mimi nitafuata mambo mawili makubwa ya mzee Kenyatta. Kwanza atafuata nyayo zake, akimaanisha jinsi ambavyo alikuwa akiendesha nchi, lakini pia atafuata utaratibu wake wa harambee, kuonyesha kwamba nchi itaendeshwa kwa mshikamano na kumwomba Mungu kutaka mambo yaende kwa umoja zaidi.
Kenyatta.
Harambee likiwa ni neno la Kihindi hivi lenye kumaanisha ile nguvu ya Mungu kutia mshikamano kidogo. Na Wahindi wakati huo, tangu wakati wa mkoloni, wakati wanajenga reli, walikuwa wakitumia neno hilo sana, harambee, harambee. Kwa hivyo Mzee Kenyatta kumradhi, akabeba neno hili na kulifanya kuwa neno rasmi, walivyotoholewa kuwa neno rasmi na kuonyesha kufanya jambo kwa mshikamano. Kwa hivyo mambo mawili aliyabeba, na mwaka 81 aliamua kujenga uwanja wa michezo na kutia msisitizo mkubwa wa Wanakenya kuwa na mshikamano katika masuala ya michezo, akiamini ni njia mojawapo ya kuleta umoja na ajira nyingine ya vijana. Uwanja ulijengwa mwaka 81 mpaka 83 ulipozinduliwa na yeye mwenyewe. Aliweka jiwe la msingi na kuzindua uwanja huu mwaka 83, na baadaye mwaka 87 akazindua uwanja mkubwa zaidi kule Kasarani ukaitwa Moi Kasarani.
Kasarani.
Leo wakati huu mwili unazungushwa kupelekwa kwenye eneo lake la kukaa pale, hii ikiwa ni sehemu ya familia yake Gideon huyu mwenye upara na ndugu zake wengine.
Gideon Moi ndio.
Sasa tungeweza kujadili jinsi ya hali ya mambo ya Kenya yenyewe kwa kumfikiria wananchi hawa wote wanaonyesha sura zao hapa, vijana vijana hawa Moi wamemsikia tu na wala amekuwa rais, lakini wakati huo pengine wale wenye miaka michache iliyopita kama 20 hivi angalau wameweza kumsikia. Moi alikuwa mtu wa namna gani? Basi kwako wewe ukimfikiria kwa haraka tu
Kwangu mimi Moi alikuwa, nisemeje, yaani alikuwa mtu tulikuwa tumewekewa, wanasema kama mtukufu, kama Mungu, tulikuwa ni kama tunamwabudu. Nakumbuka kipindi fulani marehemu mama alikuwa anatuambia, mimi msitaji jina la Moi ovyo ovyo, mtakamatwa na marais. Yaani Moi alikuwa tunamuogopa.
kwamba lazima uanze na mtukufu rais.
Mtukufu rais, alafu ndo majina yake yafuatie. Kwa hiyo yani mimi Moi naweza kusema alikuwa ni mtu mmoja serious sana, alikuwa na misimamo, discipline kali, yani alikuwa hapendi wasaliti. Kwa hiyo ulikuwa unakuta yani nchi nzima tulikuwa tunakaa, tunaheshimu, yani tunakaa kwa utulivu, tunajua lazima tufuate, tumsikilize Rais Moi anachosema. Kwa hiyo mimi Moi kwangu mimi namchukulia kama alikuwa kiongozi na baba wa taifa. After yale mambo mengine ya multipartyism yalipoanza, mengine aliendelea, lakini Moi kwangu mimi yani namchukulia kama babu yangu, yani alikuwa mtu mmoja serious na mkali sana.
Uliwahi kumuona akiwa madarakani? Uliwahi kumuona kwenye shughuli yoyote hivi?
Ndiyo, niliwahi kumuona. Tulikuwa tunachukuliwa tunapelekwa Uwanja wa Taifa kwenda kumwimbia kama lakini kwa Mombasa alikuwa akija Ikulu lazima tumsubirie mpaka aingie Mombasa mjini, tupeperushe vibendera vyetu, asimame, atusalimie, tufurahi, tupe maziwa Nyayo, basi maisha yanaendelea.
pale Nyayo.
Lakini yani tulikuwa tukimwona tunafurahi ni kama tumemwona Mungu. Yani ndio ilikuwa moyo.
Gonde,
Naam.
Mzee Moi anaelezwa kwamba alikuwa ni mwanamjumuiya wa Afrika pia, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipigania Afrika, lakini jina lake halivumi sana miongoni mwa hao magwiji wa Afrika waliokuwa wakipambania uhuru wa Afrika pia. Kwa nini wamwingize kwenye kundi hilo na ni hivi amefariki ndio wanaanza kusema alikuwa ni Pan-Africanist na vitu kama hivi?
Kwa sababu historia ya Afrika kwa mchango wa Kenya kwenye Afrika kuiunda inaanzwa na Mzee Jomo Kenyatta mwenyewe, na tunaona alikwenda nayo mpaka mwaka 78, kipindi ambacho ndio wengi sana hawa viongozi wa Afrika wakina Nyerere, wakina Kwame, wakina Obote ndio wanasemwa sana.
Nilivyosema hapo awali, kama jeneza limeshafika mbele yenu ama gwaride hiyo, mnaweza kuketi kwa sasa, kisha baadaye tutawaelekeza kuwaeleza wakati mtaweza kusimama.
Kwa hiyo mpaka mwaka 78 ambapo ndio anaingia madarakani, tunaona kama amechukua temu ya pili ya hii jumuiya au Umoja wa Afrika au juhudi za Afrika na Africanization yote kwa ujumla.
Hata kwaya mnaweza kuketi, hata bendi kwa sasa tafadhali. Asante.
Kwa hiyo historia haikumuongelea sana, lakini bado ana mchango kwa sababu kuanzia kipindi kile kuja mpaka mwaka 2002 kuna mengi sana yametokea kwenye Afrika ambapo yeye pia alishiriki kwa nafasi moja au nyingine. Lakini kwa jumuiya ya Afrika Mashariki ndio tunamuona sana mchango wake, kwa sababu baada ya kuvunjika mwaka 77 ilikaa muda mrefu ikiwa dormant, lakini alishiriki sana yeye pamoja na marais sasa wakina Mwinyi wa Tanzania, rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na baadaye kwetu kuja Mkapa. Tunaona ushiriki wake mkubwa katika kuhakikisha kwamba hii jumuiya ya Afrika Mashariki inasimama na inatengamaa. Kwa hiyo bado tunamuona kama mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa na hiki kinachofanyika leo ni kuyaenzi yale ambayo aliyafanya.
Naam, msafara ndio huo unazidi kusogea taratibu taratibu, na mwili ulikwisha fika mahala ambapo unatakiwa kuwekwa. Sasa hawa ni makanali 20. Kuna kundi la makanali 20 ambao kazi yao kubwa ni kulinda ule mwili na ndio wanaohusika. 20 tu, hao wanabadilishana muda wote kuanzia pale bungeni na maeneo yote, ndio wanashughulika na mwili huo, na wengine wote wanabaki wakifanya shughuli zingine tofauti tofauti.
Baada ya mzunguko huo, gwaride ya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya pamoja na bendi
Mzee Moi pamoja na mambo mengine wakati huu inaonekana kabisa kwamba mwili umekwisha fikishwa mahala pake na shughuli inaendelea.
wataweza kutoka uwanjani, na kisha baadaye maafisa wetu wa kijeshi wataweza kutoa jeneza kwenye gari hilo la kijeshi na kuweza kutembea kwa utaratibu na kupita mbele ya gwaride hii ya heshima iliyoko hapa mbele na kuweza kulaza pale mbele, kuwa tayari kwa ibada ya wafu siku ya leo.
Acha tumsikie mshereheshaji wa shughuli hii na anachoeleza kuambia walioko uwanjani na wale ambao tunaendelea kushuhudia kwenye runinga. Mwendo wa pole taratibu unaendelea ukiwa gari hilo linalosukuma ule mwili wa Mzee Moi, na wakati huu tukiendelea kumjadili mtu ambaye ameshika madaraka ya urais kwa miaka 24. Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 11 na baadaye na alikuwa mbunge kwa miaka 36. Wakati huu Mwalimu Masi, wabunge marais walikuwa wabunge pia, na hii ilikwisha na Moi mwenyewe kidogo, Mwai Kibaki, katiba ikaja ikabadilishwa.
Ikabadilishwa ndio.
Hili jambo la rais kuwa mbunge ndani ya bunge, anakaa ndani yake mle, japo kwa Gonde pia atakuja alizungumza ile kidogo, lilikuwa liko sawa sawa. Nchi nyingi hakuna utaratibu huo, kama hasa kama Tanzania.
Kwa upande wangu mimi, yani kwa mtazamo wangu ilikuwa haijakaa sawa, kwa sababu mbunge lazima utembelee watu wa jimbo lako.
Jimbo lake Yesu ilikuwa nchi nzima.
Sasa ilikuwa jimbo lake maalum.
Alikuwa na jimbo maalum. Kwa mfano kama Moi jimbo lake la Baringo, Baringo kati, hapo baadaye lilibadilishwa.
Uende ukasikilize vilio vya watu wako pale. Sasa kama rais unaanzaje kuenda pale? Lazima udelegate, ugawe yale majukumu kwa sasa wewe rais, alafu tena wewe mbunge, uende tena Baringo ukawasikilize watu vilio vyao, maji hamna, nini mifereji nini.
Katika msafara huu pale nyuma ni Land Rover la wazi, ni familia ya hayati rais wetu
Ilikuwa I make sense, lakini wenyewe walikuwa wanasema ni lazima ili uwe rais lazima pia uwe
Daniel Toroitich Arap Moi.
Uanze kwenye ubunge kwanza,
mbunge. Wenyewe katika sera zao, polisi zao walikuwa wameziweka hivyo, lakini mimi nilikuwa naona walikuwa hawatusaidii sana wananchi wa kutoka mashinani, yani hawatufikii. Kwa hiyo yeye anabaki tu kule kwa rais, sisi huku tunabaki tuna
mnakuwa mmepoteza mtu wa kuwatetea.
Hii ni sherehe kubwa kabisa kwa heshima
Hata Kenyatta alikuwa mbunge wa Gatundu.
Alikuwa mbunge wa Gatundu Central, lakini mi naona wote yani sijaona hiyo wakiweza kuplay part zote mbili at the same time.
ya Amiri Jeshi Mkuu, kama vile mnavyoshuhudia siku ya leo.
Alikuwa either awe rais, yani hapo lazima uchague njia moja, uwe rais uwe rais au uwe mbunge uwe mbunge.
Gonde, mzee Moi alivyoingia madarakani alipata misukosuko sana, pamoja na kwamba ni rais.
Mm.
Kuingia tu hapo hapo na misukosuko mingi sana ikamwandama, na ilikuwa ni ya wasomi, watu wa vyuo vikuu na hasa chuo kikuu cha Nairobi na Kenyatta
Mm.
Tunakumbuka tena ya kwamba
walimsukasuka sana, na hata walipokuja kuunda ile movement yao ya Mwakenya
hayati rais wetu Daniel Toroitich Arap Moi
Mm.
ilikuwa hali ngumu sana, na mambo ya mapinduzi yakatokea tokea pale mwaka 82 akaweza kupangua pangua.
alipenda kukagua gwaride katika mwendo wa kinyonga.
Ni kwa nini misukosuko ilimuingia haraka haraka tu mzee Moi?
Mzee Moi alichukua nchi kutoka kwa utawala wa Kikuyu ambao ndio majority, na mwishoni mwishoni palikuwa na sintofahamu kwamba baada ya Rais Kenyatta Mzee Jomo akiondoka nani anafuata, na pana figisu figisu ambayo imefichwa na historia kuelezea uhalisia nini kilitokea. Lakini tunaona kwamba baada ya kifo cha ghafla cha Mzee Jomo, baadhi ya watu walizunguka nchi nzima kuonesha kwamba hakuna mbadala isipokuwa makamu wake wa rais, ambapo katiba kwa kipindi kile ilikuwa kidogo ilitwistiwa hapo kuweza kumnyima yeye kuingia madarakani.
Bendi za majeshi ya ulinzi ya Kenya sasa zikielekezwa nje ya uwanja huu,
Lakini aliingia madarakani na ni jambo ambalo ukumbuke anatoka kwenye kabila ambalo si kubwa sana Kenya.
ambapo pia gwaride ya wanajeshi wetu
Kabila dogo tu la
Eh,
Ni kabila dogo la Wakalenjin
Kalenjin.
eh.
kuelekea nje ya uga huu.
ambalo si kubwa sana, na kwa siasa za Kenya kidogo hilo halikwepeki. Ni siasa za msigano kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Wanaangalia unafanya alliance na nani uweze kukaa madarakani.
Mm.
Sasa kuna wengi hawakupenda hilo, na wanazuoni wengi hasa hasa wanafunzi wa chuo na baadhi ya watu katika jeshi la ulinzi la Kenya walikuwa wanapinga hayo. Na hata jaribio la mapinduzi lililofanyika, moja ya sababu ya kushindwa kwa jaribio hilo ilikuwa ni kugawanyika kwa hao watu, kwamba jeshi na wanafunzi wote wanataka wakiwa na nia moja, lakini kila mtu akiwa na interest tofauti ya baada ya mapinduzi.
After the parade marches out of the guard, the official, the officers from the defense, the Kenya Defense Forces, the pallbearers will now remove the casket from the gun carrier
Kwa hiyo jaribio lilizimwa pia kwa misingi hiyo hiyo, na hiyo pia tunaiona kama njia iliyombadilisha hulka ya mtukufu rais.
Najaribu kutafuta njia ni kwa nini Moi aliungwa mkono wakati ambapo makabila makubwa mawili Wakikuyu na Wajaluo walikuwa katikati yake yeye kama Mkalenjin,
and march slowly in front of the guard of honor that has been mounted here in line
Mm.
na alikuwa hana nguvu kubwa.
and been brought in front so that they're ready for
Moi alikuwa mtu wa kawaida sana,
Mm.
the mass.
lakini na hata walithubutu kupanga hiyo mizengo umeita ya kubadili katiba, mzee Jomo Kenyatta akiwa bado yuko hai, japo alikuwa anaumwaumwa na uzee umemchota sana, akapinga hilo la kubadilisha katiba, lakini alivyoingia wakaanza kufanya hayo na alishinda kwa kishindo sana kuzima yale maasi.
Mm.
Wanasema mzee Moi alikuwa na faida ya mgawanyiko wa upinzani. Yaani hicho ndicho kitu kinamweka mjini. Na hata chaguzi nyingi zilizofanyika kumpitisha, si kwamba alikuwa anashinda kwa zaidi ya asilimia 50. Alikuwa anaweza kushinda hata kwa asilimia 30, lakini hizi nyingine zinakuwa zimegawanyika kati ya haya makabila makubwa kiasi kwamba wanashindwa kumdefeat hapo.
Mawili.
Sasa jaribio la mapinduzi, jeshi la anga la Kenya ndio liliweza kumrescue, kwa sababu ilishapimwa kwamba baada ya mapinduzi
Samahani kidogo, hii ni familia ya mzee Moi ambao na wamepewa gari maalum hili la
Mm.
Kumbuka kwamba msafara huu uliweza kutoka Ikulu taratibu hadi kufika katika
kijeshi, wakipunga mkono kusalimia ndugu na jamaa wengine. Huyu ni Gideon
Mm.
uga huu kama vile
ambaye yeye ni seneta wa jimbo lile la kwao pale
La Baringo.
tulivyoshuhudia siku ya leo.
Baringo.
Mm.
ikiwa ni heshima kubwa sana kwa ajili ya Amiri Jeshi Mkuu na rais wetu
na ndugu zake. Nao hawa wana msigano mwingine wa kwao wenyewe, na hata mzee Moi mwenyewe anasema hakuwa na furaha yoyote na familia yake tangu mkewe walivyotalikiana mwaka 74.
mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi.
Wewe umekuwa Kenya huko nyumbani sana, linasemwa vipi kule? Kwa nini rais hana furaha na familia yake?
Na kama vile nilivyoweza
Yaani kwanza
Mlikuwa mkilijua hili?
kufahamisha, hivi sasa maafisa wetu watajongea pale kuweza
mwanzo tulikuwa tunashangaa rais wetu mbona hatumuoni akitembea na mkewe?
Mke alimtaliki 74.
Alafu ndio alimtaliki, lakini tunavyojua marais wengi wakitembea wanatembea na wake zao.
jeneza hili kwenye gari hiyo ya kijeshi kuweza kubeba hadi hapa mbele.
Sasa kile kitu cha kuwa huyu rais wetu kweli tayari kilikuwa kishaonyesha Moi alikuwa ni mtu wa tofauti.
Familia
Alishakuwa mwenyewe hana hata mke.
hayati rais wetu
Kwa sasa the fact that alikuwa mke hana, ameshampa talaka, tayari hiyo tayari ishaleta tayari conflict kwenye familia.
akifuata
Unakuta wale watoto tena wanachagua upande wa mama, upande wa baba.
gwaride hii kuweza kuleta jeneza hayati rais wetu.
Of course baba alikuwa strong kwa sababu baba ni rais.
Gwaride hiyo itaongozwa viongozi wetu wa kiroho katika majeshi yetu
Lakini hicho kitu kweli kilileta mtafaruku kwenye familia, lakini yeye alikuwa don't care.
Sawa, tarejea kwako tu kumbushe kwamba sasa mwili unashushwa huu
ya ulinzi ya Kenya.
Shashuka.
kwenye ile gari, ndio imeshafika mahala pake, na askari hawa makanali hawa wamekwisha jipanga kwa ajili ya kushusha kwa heshima zote za kijeshi, na mwili huu wa mzee Moi utashushwa. Hao wanasogea kama unavyoshuhudia, ni gadi hiyo askari. Uwanja umefurika watu wengi sana ambao wamejitokeza.
Yeah.
Uwanja huu unabeba watu 30,000 na umejaa kabisa, na wengine wamebaki nje, wamewekewa screen kubwa, television zile kubwa kabisa za kukaa na kusubiria kuangalia. Ulikuwa ukielezea kwamba huyu mzee Moi na
Kwa heshima sote tusimame tafadhali kwa ajili ya kipindi
Moi na watoto wake, yule mama Lea ambaye alimtaliki mwaka 74
Na watoto wake.
Rais wetu hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekezwa na mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe pamoja na wakuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, jeshi la nchi kavu, jeshi la wanahewa, jeshi la wanamaji na Inspekta Jenerali wa polisi, kuweza kufika pale mbele kuwa tayari kupokea jeneza
kwenda bila shaka ndio kukabidhiwa mwili ule, kwa maana kwamba anakwenda pale mbele ya jeneza lile na
na hali kadhalika kuweza kupatiana heshima zake za mwisho
yuko mwenyewe tu kwa heshima kubwa kabisa. Askari hawa wamekaa kwa utimamu mkubwa, na kwa wakati huu hebu tukuache kwanza tumsikilize mshereheshaji nini anachotuongoza kutueleza.
siku ya leo. Basi kama vile nilivyoweza kuwafahamisha, viongozi wetu wa kiroho katika majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Principal Imam, Principal Chaplain Anglican na Principal Chaplain Roman Catholic.
Naam, wakati huu mwili unaendelea kuletwa taratibu kabisa kwa mwendo wa pole na kwa nidhamu ya juu kabisa na makanali hawa wa jeshi la Kenya kutoka vikosi mbalimbali, ndio unakwenda kuwekwa mahala unapotakiwa, hasa bila shaka ni pale mbele ya Rais Uhuru Kenyatta aliposimama. Ni tulikuwa tunazungumza pale kidogo kuhusiana na kifo cha mkewe Lena Moi ambaye walitilafiana, lakini mwisho wa yote, na nakumbuka hata wakati wametilafiana mwaka 74, huyu mama Moi alichukua watoto wake wote akawapeleka Kabarak, alafu mama huyu alivyorudi kwao akamwachia mtoto mmoja tu, na alikuwa na miaka 20 wakati huo, huyu Jonathan.
Nilivyosema hapo awali, familia ya hayati rais wetu pata pale nyuma.
Akabaki na huyu mmoja tu ambaye wanasema kwamba ni mtoto aliyeishi maisha ya kifukara, hakuona thamani ya sawasawa na baba yake.
Jonathan ndio. Na baba yake.
Lakini Moi alishiriki kikamilifu mazishi ya mkewe, na hata alisema ikitokea nimekufa basi nizikwe pembeni ya kaburi ya mke wangu. Hii inakwendaje? Ni ishara kwamba mapenzi huwa hayafi,
Mapenzi hayafi, lakini ugomvi unaonekana ulikuwa mkubwa sana mpaka yeye kufikia kiwango cha kuwa anachukua watoto wake wote alafu anambakishia yule mdogo. Hapo kulikuwa na kitu hapo kilikuwa cha siri kimejificha ndani ya familia hiyo ya Moi. Lakini bado hapa wenyewe wa Kenya tulikuwa tunajiuliza inakuwaje, yani after kumpa talaka mkewe hakuremarry, hakuoa tena, lakini at the same time alikuwa haiweki familia yake public. Yaani Gideon tumekuja kumfahamu baadaye ashakuwa mkubwa.
japokuwa amekuwa mkono wake wa kulia akitokea kwenye chochote la kitaifa, ni Gideon anayemwonyesha zaidi.
Kama mwaka jana ilitokea nani, tulipewa hizi taarifa za kuwa Moi, kuna muda ilitokea kuwa wanatuambia Moi amefariki. Gideon ndo ali step out akasema hapana, hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo Gideon ndio alikuwa kama forefront ya baba yake, lakini after huu ugomvi na mke wake kwa kweli ilileta kweli nani mgawanyiko katika familia yao, na tulikuwa kweli ile picha ya kuwa alikuwa na familia tulikuwa tuioni, tulikuwa tuoni kama tunavyoona sasa hivi na Kenyatta kila mahali anapoenda yupo na mke wake. Sometimes tunaona familia, hata kama mambo yanaendelea kule nyuma pazia, lakini wananchi hatutakiwi
Gonde, katika hali kama hii viongozi wakubwa wa kitaifa, kwa mfano haya ameeleza vizuri Mercy hapa, lakini watoto wa Moi pia wamekuwa wakihitilafiana, na hasa Raymond ambaye ni mbunge akihitilafiana na kaka yake ambaye ni senator huyu Gideon, kwamba kila mmoja anagombea nafasi ya kuwa yeye ndiye msemaji wa familia inapotokea tukio hivi.
kujua. Seneta,
Na hata mwaka jana amefariki kaka yao na bado walikuwa kila mmoja anasema yeye ndio msemaji, na imeleta minong'ono mingi ndani ya Kenya kuonyesha kwamba hii familia kama ilimshinda mzee.
La kujifunza ni kwamba viongozi ni wanadamu na hawawezi kwenda mbali na tabia ambazo wanadamu tunazo. Hata matatizo ambayo binadamu wa kawaida au raia wa kawaida anaweza kuyapata, hata mkuu wa nchi anaweza kuyapata vile vile. Kwa hiyo kwa funzo la kuparaganyika kwa familia yake ni funzo ambalo familia yote hata ya chini wanaweza kukutana nayo. Sasa kwa hawa vijana wa mzee Moi, si kwamba walimshinda. Inawezekana walikuwa wamemshinda kwa nafasi moja au nyingine kwa kuwa alikuwa busy na majukumu yake, lakini mtu mzima unapokuwa hautegemei baba yako sasa aanze kukuelekeza jinsi gani ya kuishi. Hawa mimi nawaona kama walikuwa wanafight kutengeneza profile yao ya kisiasa, kutengeneza sura zao za kisiasa. Na hapo unapotaka kufanya hivyo ukaacha misingi ya familia, misingi ya tamaduni za Kiafrika, hapo ndipo inapoleta shida, kwa sababu mimi naweza kaa na wadogo zangu au kaka zangu.
Basi hivi sasa wanaondoka hivi sasa nje ya uwanja ili tuweze kuendelea na ibada ya wafu siku ya leo.
Naam, asante. Sasa na sawa, wakati huu nibaki hapo kwako kidogo Gonde.
Naam.
Baada ya maafisa wetu
Moi pamoja na mambo mengi alivyochukua nchi akaiboresha sana kwenye baadhi ya mambo mengi, na wengi wakafurahi sana kwamba nchi sasa imepata kiongozi anaendesha mambo sawa sawa.
waliobeba jeneza kwa heshima kuweza kuchukua nafasi zao, basi tutaongozwa kwa ombi fupi
Lakini kuanzia mwaka 82 baada ya tukio la kujaribiwa kuondolewa madarakani, kupinduliwa, alifanya mambo mengi ambayo yamemtia kwenye lawama ya kuonekana kwamba ni dikteta mmoja mkubwa sana, alivyowafunga na ama kuwatia vizuizini baadhi ya viongozi wa yale maasi ya jeshi na wale waliokuwa kwenye vyuo vikuu.
na Askofu Nixon Wambua ambaye yeye ni msaidizi askofu AIC Kenya, jimbo la Nairobi. Kabla hatujaweza kuongozwa hapo baadaye na ibada Bishop Emeritus Right Reverend Daktari
Sasa Moi kwenye sura hiyo nayo, wewe kama mwanadiplomasia unamsema namna gani?
Mimi nadhani aliyoyafanya kwa kipindi kile, labda siasa au hali ilikuwa inamruhusu kufanya hivyo, kwa sababu alijaribu mtindo mmoja wa maisha wa kuishi kama kuwa loyal person, yani kuingia kwa watu, kujaribu lakini aliona kwamba kumbe watu hawapendi utawala ambao ni soft, wanapenda utawala ambao kidogo ni wa mabavu.
Silas Yego, AIC Kenya, pamoja na wenzake. Lakini kabla ya hayo kutakuwa na fursa fupi ya heshima za mwisho kwa wachache ambao utaweza kufahamishwa baadaye.
Sasa unapoamua kuanza utawala wa mabavu, upinzani ambao ulitegemea mara ya kwanza huo nao unaongezeka. The more unavyoaminya watu, the more wanavyohitaji uhuru. Sasa akaendelea kuwa mkali zaidi, na tunaona wapinzani wengi kipindi hichi ndipo waliwekwa vizuizini. Hata falsafa ya Nyayo ikaanza kutafsiriwa tofauti na kuonekana kwamba si tena ya kuleta umoja bali ya kukandamiza.
Naomba kwa heshima tuweze kuvua kofia zetu kwa ajili ya maombi mafupi. Let's remove our headdresses.
Na ni utawala ambao aliufanya kwa takriban miaka 20 sasa.
Ladies and gentlemen, a short prayer.
Tunaona kuanzia 82 mpaka 2002, utawala ambao ulimtenga hata na jumuiya za kimataifa.
Let us pray together. Our gracious Lord, we ask you with a
Alianza kuwekewa vikwazo, alianza kuonekana kama mtu aliyeongoza watu kwa mkono wa chuma, jambo ambalo liliwaumiza wengi sana wa Kenya, lakini hata watu wa nje ya Kenya.
to tell us those who know they will be comforted.
Na wameanza kuliongea hata kwa waziwazi, hata baada ya kifo wamekuwa na uhuru huo kuliongelea.
Na tena hapa kwenye kifo ndio wamezungumza wazi sana, akiwamo Koigi Wamwere ambaye huyu naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliowekwa ndani mara mbili, na hata juzi hapa akasema mimi siwezi kuhudhuria wala siwezi kusema nimemsamehe Moi.
Biological father of our late Excellency Daniel Toroitich Arap Moi, but even you extend the bigger Kenya family. Lord, you gave to us our president, a father, a mentor, and a friend to many, His Excellency
Hili jambo la kusamehe Moi wakati anaondoka madarakani alisema kama kuna mtu nilimkosea anisamehe, na mimi wale ambao niliwakosea
Wanisamehe.
Nimewasamehe.
walionikosea nimewasamehe.
Daniel Toroitich Arap Moi, and now to our son, Benjamin Oroitich.
Sasa msamaha huo au ulitakiwa wakutaja majina ya watu, naomba unisamehe au
Let the name of the Lord be praised.
Msamaha mara nyingi unarudi kwenye watu wa taalimungu, theolojia sana kujua kwamba msamaha nifanyeje.
We lack words to express our but you already know, Lord.
Ni swala binafsi la mtu kuamua.
We pain in the faces of the people who lost a friend like
Anaweza kwambia nimekusamehe, sitasahau au sitakusamehe, na huwezi kumlazimisha mtu kukusamehe au kutokusamehe.
who had passed on wept,
Sasa alikiri, anafahamu wazi kwamba katika utawala wake kuna wengi waliumia, na aliomba msamaha wa jumla, na huenda hakumgusa mtu mmoja mmoja kutaka kujua nani aliumizwa na madhila yake ya namna gani.
the pain was shaken. Only for that you resurrected him, just as you wished, His Excellency Daniel Toroitich Arap Moi.
Kwa hiyo kuomba msamaha wa jumla, huenda kuna mwingine aliguswa tofauti na kiwango kile cha kuomba msamaha, na ndio maana walisema hawako tayari kumsamehe.
We confess that our God and our Redeemer, our heartfelt members
Lakini ameshakufa sasa. Anapokufa ni kwamba huwezi tena ukaendelea kushikilia lile swala, kuendelea kwa kibinadamu, huwezi tena kuendelea kulishi.
is no different from himself. Now, in the days
Unamwacha sasa akapambane sasa na yale mema ambayo aliyafanya.
the hour in agreement, the Lord has given, and the Lord has taken away.
Huenda yeye amekufa kwa amani kwamba nimeshaomba msamaha na nimewasamehe watu wote, lakini wewe ukiendelea kulishika ukafanalo, yaliyo ya mbele yetu yamefichika, hatuwezi kujua yako katika mtindo gani.
Blessed be the name of the Lord. Amen. My Lord, slightly before we move on to I would now like to request the state protocol to guide their Excellency
Lakini katika sura ya siasa tunaona kwamba kwa kuomba kwake msamaha na kutaka kuwa na maridhiano limempa hii heshima ya kukusanya hiyo gathering au watu wote hao kuja kumwaga. Sasa hii mmoja mmoja ya mtu kuonyesha kutokuridhishwa kwake bado inabaki pia kuwa ni haki yake ya kuonyesha kwamba mimi hii uchungu mnaoonyesha mimi kwangu haunigusi hata kidogo.
and the designated special envoys to proceed to the catafalque to pay their last respect.
na Masi, pamoja na wote ambao miongoni mwa waliokuwa wamekutana na mkono wa chuma Moi ni wengi tu, wengi, lakini miongoni mwao ni Raila Odinga.
Ndio.
Raila alikutana na mkono tangu kuanzia baba yake na yeye mwenyewe, na kuanzia wakati wa rais wa mwanzo mzee Jomo Kenyatta, akakutana tena ile mwaka 77 akakutana tena
Si kama vile ilivyoweza
Tena, yani mpaka
na
kuelezwa
sasa.
mzee Moi. Lakini yeye amesamehe kila kitu na ameendelea kushiriki siasa kwa wakati huo, na hata leo yupo hapo kwenye shughuli hii, na alikwenda nyumbani kwa Moi kumpa pole mwaka jana wakati amefiwa na mwanaye Jonathan, na anaendelea hivyo, na hamu ya kumuona yule Mutunga, mwanasheria mkuu wa zamani,
Yeah. Alipokuwa
Amiri Jeshi
kwa sababu yeye ni miongoni mwa wakati akiwa lecturer, naye alikutwa na mkono wa chuma Moi akatiwa ndani, pamoja na kina
staafu hayati Daniel Toroitich
Na kina Koigi.
Moi wakiongozwa hapo na Rais Yoweri Kaguta Museveni na rais
Alamin Mazrui, akina Koigi Wamwere, wote hao, akina George Anyona Moseti, wote hao walikumbwa na haya.
Ndio.
wengine kama vile tutaweza kufahamishwa hapo baadaye.
Hili la namna hii kule Kenya kwenyewe lilikuwa ni linachukuliwa kwa hali gani? Kwa maana kwamba watu wametiwa ndani, wametoka, wameingia, wametoka, wameingia.
Baada ya wao kuweza kutoa heshima zao mwisho, wataongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya,
Hii ilikuwa ni jambo la kawaida sana.
Kwa kweli nilikuwa kama nilivyokuambia awali,
Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yetu ya Ulinzi ya Kenya,
Nyakati hizo ulikuwa bado msichana msichana kidogo, lakini unaelewa mambo kidogo.
nilikuwa naelewa, nilikuwa at that time nilikuwa form 2 kama sio form 1.
kisha Rais wetu akishachukua nafasi zao kwenye gwaride samahani, kwenye jukwaa kuu, tutaweza kuendelea na ibada kama vile ilivyoweza kuorodheshwa.
Kama nilivyokuambia, Moi alikuwa watu wanamuogopa, na ukienda kinyume naye kuna consequences, kuna kitu kitakukuta baada ya kwenda kinyume na yeye. Of course walikuwa wanasema ukweli, wanapigania haki, freedom fighters all the time, lazima kuna vitu vitakavyowakuta.
Kila mmoja akitoa heshima zake pale, akisalimiana na mwenyeji wetu ama mwenyeji wao, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ambapo pia nachukua fursa kuwakaribisha pia katika hafla hii ya muhimu sana,
Kwa hiyo wana uchungu ndio, na kweli watu walikuwa wanaogopa kwa zile action, watu walikuwa wanasema ni mafia, zile action walikuwa wanazifanya, lakini at another other face, kama alivyosema ndugu yangu Gonde hapa, kuna ile hali ya iliyomkuta that time ndio ilimlazimisha awe vile. Yani hali ya yes, unajua unaweza ukawa kama mimi sasa hivi, mimi ni mtaaluma, kwa hiyo
Vitisho
tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku nzuri,
nikiwa soft kwa walimu wangu hawataingia darasani, watakuwa wananichezea chezea, lakini nikiwa ikibidi niwe dikteta, itabidi ili watu wafanye kazi
hali ya hewa pia ni
uwe tough kidogo.
zangu iwe tough.
safi kabisa,
Kwa hiyo mi nadhani maybe pia ilibidi Moi at a point awe vile mkali, kwa sababu aligundua watu wanataka kupindua nchi, watu wanataka kuleta hizo vitu vya underground.
hususan kwa ajili ya sherehe hizi. Naona Rais Kagame wa Rwanda ameshatoa heshima zake,
Kwa hiyo ikabidi either wanyamazishe au wawafunge.
kifuatwa na rais wa
Sawa.
Hasira.
Wakati huu viongozi mbalimbali wameanza kuaga mwili pale Nyayo Stadium na shughuli ndio imeanza tayari.
Kama vile ilivyoweza kuorodheshwa hapo awali.
Imeanza.
Na Gonde, hudhani hao madikteta wanaoitwa madikteta, mimi simwiti Moi hivyo, lakini hao wenye kuitwa majina hayo, sio kweli kwamba huwa wanapandikiziwa na mambo mengine humo, wanaongezewa chumvi, kwa maana kwamba mengine yanaongezwa, au ndio uhalisia hasa wa mambo yalivyokuwa?
Baada ya heshima hizi mwisho tutaweza kuongozwa hadi katika jukwaa kuu ambapo mwisho wetu na kuendelea na ibada siku ya leo.
Kuna mtu anaweza kutajwa kuwa dikteta kutokana na propaganda za kisiasa. Na kuna mwingine anaweza kwa vitendo vyake kweli binafsi vikamtaja kuwa dikteta. Lakini dikteta ni nani? Ndio swala linakuja hapo la msingi. Who is a dictator? Nani anaweza kuwa dikteta? Kwa sababu unaweza kuchaguliwa kidemokrasia bado ukatawala watu kimabavu, unaweza kuwa dikteta.
Tuzidi kuendelea wetu Rais
Na unaweza kuingia madarakani kwa mtutu wa bunduki na ukatawala watu kwa misingi ya sheria, ukawa si dikteta.
Kagame sema baada
Na unaweza kuingia kwa bunduki na ukatawala watu kwa mkono wa chuma.
kamilisha
Sasa Afrika uzuri imeweza kupata aina variety zote za hao watu. Tumeweza kuwa na aina zote za hao watu ambao test hizo tumekuwa nazo.
Test hizo
Na mara nyingi tunakuja kugundua sasa baadaye unakuja kugundua kuna baadhi ya historia ziliweza kupindishwa ili kuaminishwa kwamba huyu alikuwa mbaya, huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa hivi. Mfano nitoe Idi Amin Dada wa Uganda. Wote tunaamini kwamba alikuwa dikteta na tulifundishwa hivyo lakini kuna Waganda ukiwauliza sasa hivi watakwambia yule alikuwa the best president hata kuliko labda rais wa sasa hivi au kuliko marais kwa vipimo vyao, kwa sababu Idi Amin kuna mengi mazuri pia aliyafanya kama Uganda, lakini kuna baadhi machache aliyoyafanya ndio yamemfanya kuonekana hivyo. Kuna watu kama kina Bokassa, kuna watu watata kweli kweli, kuna ambao waliweza kutawala hii Afrika kwa wakina huyu wa Kongo huyu kabla ya Kabila, Mobutu.
Kabila Mobutu.
Ni watu ambao walifanya mambo mengi sana ambayo ni madhila magumu katika historia ya ulimwengu. Sasa huyu mzee Jomo Kenyatta mimi bado namtetea, I mean mzee Toroitich arap Moi namtetea kwa moja tu kwamba wakati wake wa kustaafu ulipofika alitoka madarakani kwa amani, kuamini kwamba katiba sasa inaruhusu tena kuendelea, niondoke. Na hata alipoamua kumpigia chepuo Uhuru Kenyatta, Wakenya walisema hapana, tumechoka, tunaamini huyu anakuja kuendeleza falsafa zako ambazo sisi kwa miaka yote hiyo tumezichoka. Waliamua kumrule out na kuamua kuchagua, ilikuwa ni upinzani kwa kipindi kile.
ambayo ni Mwai Kibaki na NAK
Mwai Kibaki PNU.
Kumchagua Mwai Kibaki kwa kipindi kile, na alikubali hata kama aliandaa ile handover ya madaraka kwa alitengeza sherehe ndogo sana ambayo kwa shingo upande, lakini hilo ndo lilimjengea heshima mpaka leo watu wanasema mzee aliamua kuachia madaraka na kuamua kwenda.
kwa shingo upande ile.
Na ni funzo kwa viongozi wengi wa Afrika. Tunaona wengi wanakuwa wakibadilisha katiba. Ikibaki muda fulani anabadilisha katiba, anabadilisha katiba. Hatari yake ni kwamba siku ukitoka madarakani ukaondolewa na watu, utazikwa unceremonial, utazikwa tu kama watu wengine.
Sawa. Basi Moi alianzisha chama na rafiki yake Ronald Ngala, KADU, chama cha wazalendo wa demokrasia, mambo hayo, na wakati huo kulikuwa na KANU tayari ya kina Jomo Kenyatta na wenzie.
Ndio. Kali. Ndio.
Na Jomo Kenyatta alipewa tu nafasi ya wenyekiti alivyorudi kutoka masomoni nje, ndo akaja akapewa miaka 20 alikaa nje ya Kenya.
Viongozi wetu kiroho, maskofu tafadhali mnaweza kuendelea.
Sasa walikuwa na milengo miwili tofauti.
Asanteni.
KADU ililenga kutaka nchi ije ijitawale kwa majimbo, utawala zaidi uwe wa majimbo zaidi, na KANU ilitaka umoja wa kitaifa.
Wa majimbo ndio. Ndio.
Mwisho wa yote KANU ilikufa, KADU ilikufa, Moi akaja kujiunga kwenye KANU ambao walikuwa na umoja wa kitaifa.
KADU ilikufa, KANU kwenye KANU.
Lakini miaka mingi baadaye, kwa maana ya miaka kama miaka 5 imepita, Kenya imebadili mfumo wake, imerudi kule alikokuwa anataka Moi kwenye mambo ya utawala majimbo, ugatuzi mnaita.
Majimbo, senators, yes.
Sasa Moi alikuwa na mtazamo mzuri zaidi kuliko Kenyatta kwa wakati huo, au mtazamo wake ulikuwa ni wa maana zaidi miaka ya 60 kuliko watu wa sasa hivi wameona kule ndio kulikuwa sawa sawa.
Naona mtazamo yote miwili ina advantages zake, na wa majimbo ni mzuri kwa sababu unakuta kila mtu anafaidi kwenye jimbo lake. Kwa mfano, jimbo la Pwani, Mombasa, unakuta sisi pale tuna bandari. Kwa hiyo jimbo la Pwani unakuta lina benefit sana kuliko jimbo la Wakamba kule kuna ukame. Sasa Samburu huko.
Samburu huko
Sasa ndio maana nasema yote mawili yana faida kwa sababu KANU walipotaka ile ya pamoja it was better tuna share wote kwa pamoja. Haya majimbo nayo pia iko na advantages zake, lakini unakuta majimbo mengine yanalemewa. Of course hata hapa juzi kati walikuwa washaanza watu wa Pwani kulianzisha tena hilo la majimbo, lakini likaja likazimwa. Kwa hiyo hii ya majimbo hii ina advantage zake ambazo sio mbaya, ni nzuri, lakini pia at the same time ya nani hiyo ya pamoja ambayo Moi alikuwa pia at the same time alikuwa haincite ukabila. Yeye kama kabila dogo alikuwa yuko kama yuko katikati, kama alivyosema kaka Gonde muda fulani.
kwa regulator.
Unakuta kura wakipiga yeye anapata ile 30, lakini zile nyingi bado tena zinagawanywa kwa sababu yale makabila mawili makubwa walikuwa wanagombania. Kwa hiyo unakuta Moi alikuwa kwanza hapendi ukabila kwa sababu yeye kabila lake lilikuwa dogo, kwa hiyo alikuwa anatu unite. But at the same time ile majimbo alikuwa ameiweka pamoja na Ronald Ngala mtu wetu wa Mombasa, ilikuwa pia ina advantage, lakini pia at the same time watu wengine wangekosa manufaa au benefits kwa majimbo mengine hayajakuzwa vizuri kinani economically.
Gonde, hili kwako ulikuwa unalichukuliaje? Moi unamchukulia mtu wa namna gani? Kwamba mwanzoni yeye akiwa na KADU yake walitaka utawala huu ambao sasa upo, miaka mingi imepita,
Na kando yake. Ni kweli. Unajua jina mojawapo la Moi, Mzee Moi alikuwa na majina mengi ikiwemo profesa. Watu walimuita Profesa Moi, lakini uhalisia ni kwamba Moi hakuwahi kuwa na shahada hata moja, kwa sababu
alisoma zake ualimu.
walimu tu, akaishia huko akaamini kwamba anaweza kuongoza nchi.
Walimu tu.
Sasa Moi ni visionary leader, ni kiongozi mwenye maono, ni kiongozi ambaye alikuwa na upeo na uwezo wa kuwaza mambo mbalimbali. Sasa tunaona KADU yake na KANU aliamua kumpa madaraka ya kuongoza chama Mzee Jomo Kenyatta, akiamini kwamba huyu ni msomi na nchi ili iende inahitaji wasomi. Lakini nadhani katika utawala ule kuna baadhi ya mambo yalikuwa labda anaona hawezi kufanyika, lakini kwa sababu alikuwa kwenye serikali ilimbidi aweze kuyasapoti. Sasa baada ya kuingia madarakani na chama chake kufa cha KADU na chama cha KANU kuendelea kuwa madarakani, aliamua kuendeleza falsafa za yule mtangulizi wake, akiamini kwamba kwa muda huu wa yeye miaka 10 ya kuwa makamu wa rais ameweza kujifunza masuala mbalimbali, anaweza kuendeleza falsafa zile.
Alimpatana na Ukristo ukiwa na msingi wa amani, upendo na umoja ambao Wakenya wameshuhudia.
Lakini tunahitaji kabla ya kuwa na kiongozi msomi au kuwa na kiongozi mwenye nguvu, tunahitaji kuwa na kiongozi mwenye maono, visionary leader, mtu ambaye anaweza kuona mbali na kufikiria jambo fulani.
Baba Mwenyezi, tunaomba utupe viongozi wengine kama yeye katika nchi hii yetu ya Kenya.
Sasa dada Mesa ameelezea vizuri sana kwamba hizi falsafa zote mbili za kuwa na serikali ya umoja au serikali ya majimbo zinafaa kwa kipindi fulani.
Kwa sasa Baba Yehova, tunakualika uwe kiongozi katika kila hatua ya katiba Na leo kwa ajili ya utukufu wako na pia kwa minajili ya waombolezaji wote.
Unaweza ukaanzisha serikali ya majimbo mwanzoni kabisa nchi ikiwa changa, ukaivunja hiyo nchi, Ukashangaa inapatikana kitu kinaitwa dissolution, ikavunjika vunjika, au secession, vipande vikaanza kujimega, hichi kikajitangaza huru. Kumbe mwanzoni tunahitaji kuwa na nchi ambayo ina umoja, wote tujisikie kwamba sisi ni Watanzania au sisi ni Wakenya, sisi ni wa Afrika Mashariki.
Utukumbushe na kasoro zozote katika ibada hii kuanzia mwanzo hadi tamati.
Mnapokuwa pamoja ndipo mnaweza kuwa na hilo wazo la kuwa na serikali ya majimbo.
Mungu Baba, tazama familia ya hayati ambayo kwa sasa imeachwa bila baba, na Mungu tunaomba wewe Baba ili kila mara ikutegemee kwa mambo yote na kukutegemea na kuabudu na kukuishia katika maisha yao.
Hata sisi kuna kipindi tuliwahi kuwaza hiyo kuwa na serikali ya majimbo, lakini tukaanza kuwait out kwamba ipi itakuwa na faida haraka. Je, haya majimbo yatatuunganisha au yatatubomoa? Yatatujenga au yatatuimarisha? Yatatudhoofisha? Tukaona tunahitaji bado kuendelea kuwa na serikali ya umoja ili tuweze kugawanya rasilimali zetu kwa usawa.
Bariki viongozi wetu
Dar es Salaam ina bandari, lakini huenda
wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William
Kigoma hawana bandari kama ya Dar es Salaam. Sasa tukiamua tugawanye kwa kimikoa
Ama tuseme Singida.
Samoei Ruto.
au Singida, ile ni kama landlocked place, imefungwa katikati.
Bariki wananchi wote na bariki taifa letu la Kenya.
Je, wao watafaidika katika mtindo gani?
Kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen.
Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kuweza kugawana hii keki ya taifa kwa kila mtu kuweza kukua.
Thank you.
Pale ambapo mtakuwa sasa na level ya uchumi ambayo inawezesha kufanya hayo, yatakwenda. Kwa hiyo hizi serikali za majimbo au serikali zinaendana na kipindi na siasa za wakati huo kuweza kuzifanya.
Thank you very much. As we gather here today, we are celebrating the life of our beloved late President Moi.
Na wakati huu ndio shughuli hiyo inaendelea.
As the church, we are so grateful that he not only led this nation, but he also knew God personally.
Tusikilize viongozi wa kidini ambao wanaendelea kutoa maelezo hapa kuhusiana na kumbukumbu ya maisha ya Mzee Moi, salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa.
And so as we gather, we want to celebrate his life. We are before our God who is holy, God who created this earth, God who gives us life. And so we want to begin our service by singing our first hymn, How Great Thou Art. And again, we want to request that we all stand and let's celebrate God as we sing, To God Be the Glory. We will sing the song, To God Be the Glory, as we begin our service. Thank you very much. If we can all stand and join in singing this song.
Naam, shughuli hiyo ndivyo inavyoendelea hapa uwanja wa Nyayo, na kwa hakika watu wote wamekuwa na nyoyo za huzuni hivi, ikiwa ni siku maalum kabisa taifa la Kenya na maeneo jirani na Wakenya popote walipo wakiomboleza kifo cha Mzee Moi ambaye alifariki wiki iliyopita, na maziko yake yatakuwa kesho, lakini mazishi ndio hayo yanaendelea, shughuli hizi za kuendelea kumzungumza Mzee Moi. Viongozi mbalimbali wakiwa wamehudhuria katika shughuli hii kutoka Tanzania wakiwakilishwa na rais wa zamani wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa na rais aliyemfuatia wa awamu ya nne huyu ni Jakaya Mrisho Kikwete, na marais wa sasa wa Rwanda na Uganda Yoweri Museveni na Paul Kagame, hali kadhalika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwakilishwa na mawaziri wa mambo ya nje Ezekiel Nibigira wa Burundi na Marie Tumba Nzeza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumemzungumza Moi hapa kwa mambo mbalimbali mazuri na mchanganyiko tu hivi, na mwisho wa yote atakwenda kuzikwa Kabarak Kule Nakuru nyumbani kwake, mahala ambako ndio amezikwa mkewe pia. Kama tulivyoeleza mwanzoni, atazikwa kando ya kaburi ya mkewe Lina ambaye alifariki tangu 2004. Watoto wake wamekuwa wanasiasa pia, wanafanya siasa. Kwa hiyo jina la Moi litaendelea kubaki tu, maana ukifanya siasa ndio na jina linabaki tena hivyo, linaendelea endelea. Lakini Moi aliingia kwenye kashfa nyingine miaka ya kuelekea mwishoni mwishoni huko, ya ile ya kashfa ya Goldberg. Goldberg iliyomhusisha Kamlesh Pattni. Unaikumbuka vizuri wewe ukiwa huko, ikamwacha Moi akiyumbayumba hivi na kashfa ile. Hii ndio kashfa ambayo unaweza kusema kubwa ya kiuchumi iliyomyumbisha Moi. Inabaki doa kwenye maisha yake.
Itabaki doa. Hata kwa hiyo Kamlesh Pattni, ingawa inasemekana sasa hivi ameokoka,
Amekuwa mtu wa Mungu sasa.
mtu wa Mungu, lakini kwa kweli at that time hiyo ndio ilikuwa skendo kubwa Kenya, skendo kubwa kabisa.
Kamlesh
Yani kwa mara ya kwanza Wakenya wanashuhudia kuwa kumbe kitu cha uhujumu wa hela kinaweza kikafanyika, hata kama zamani ilikuwa inafanyika maybe chini kwa chini, watu kwa hatujui, lakini kwa mara ya kwanza yani vitu vinakuwa transparent.
ikakaa wazi
Kwa kweli ilikuwa skendo kubwa na ilitikisa kweli nchi, na watu wengi waliibuka, walichukua kama Watanzania mnaita kiki, kama wale
mara pa kuibukia hapo
wanasheria waliokuwa wanamwakilisha Pattni, watu wa pale ndo walipata nani ajira pale kiki. Lakini at the same time, yani naweza kusema nishashuhudia skendo nyingi sana, lakini ile ilikuwa kubwa kwa kweli. Ile kweli ilimyumbisha, ilikuwa aibu tunaweza kusema, lakini bado alisimama. Ilikuwa kesi kubwa, lakini bado alisimama, alikuwa strong. Ikaenda ikaenda, kwa kweli sikumbuki ilishaje ishaje hizi skendo, watu waelewi mwisho wake, conclusion zinafifia tu.
zinazimika. Na kwa msemo huu nampasia Gonde alieleze. Kila nchi inakumbwa na mambo kama haya, unakuta linaibuka tu jambo kubwa afu linazimika taratibu taratibu, mambo yanakuisha, kwa sababu si lazima mambo yaishe.
Ile iliishiaje? Lazima mambo yaishe, ile anaishaje?
Yanaishaje?
Gonde, ni kwa jinsi gani Moi anazikwa kesho, jambo hili nalo litakuwa limekufa kutoka kwenye doa baya la mambo ya kashfa kwenye utawala wake?
Siasa? Kwa sababu Wakenya waliamua pia kuachana nalo, kwa sababu unajua mara nyingi kashfa kama hizi zinakuwa na mashiko sana kama upo madarakani na bado una muda mrefu wa kuendelea kuhudumu. Kwa hiyo watu watakomaa nazo kuhakikisha kwamba kashfa hiyo inakutoa madarakani. Lakini kama huko ndio mwishoni unamaliza madaraka yako au umeshastaafu, watu inakuwa kidogo inapoteza mashiko, na unakuta serikali ambayo kwa kipindi hicho kama huna msigano nayo iko madarakani itakukingia kifua ili uende kustaafu kwa amani, kwa sababu hizi kashfa zipo tu, zipo ni nyingi sana. Na wanasiasa wanachohitaji wao ni hizi kashfa ni mtaji kwao. Kwa kama mtaji wake ni kukamata dola na kuiongoza, tayari ana dola anaiongoza, wewe kwake unabaki kuwa sio tena kitisho, sio tena issue ngumu. Na ndio maana haya mambo inapotokea kashfa hii, baadaye pakatokea kashfa hii, inawatwist watu, mnatoka kwenye hoja hii mnaenda kwenye hoja hii. Kwa matukio mbalimbali ndani ya nchi ndio mtaji wa wanasiasa. Linatokea hili, mnatoka mnahama kwenye kashfa hii, mnakwenda hivi, mwisho wa siku mnasahau. Kwa hata hii kashfa ya Mzee Moi ilikuwa ni kashfa ambayo iliweza kuzidi yale ya nyuma, ya kina uko, sio ya kina nini, mambo makubwa sana yanatisha, lakini watu wakaconcentrate kwenye hili. Lakini baadaye kuelekea uchaguzi mkuu watu wakashifti kuacha masuala ya kashfa, kuangalia wanawezaje kushinda uchaguzi. Mnaposhinda uchaguzi mmesahau habari yake, mnaendelea nayo. Kwake anapata aueni, lakini doa huwa halifutiki. Doa lolote, kwa sababu kuna watu ambao walishindwa kupata hospitali kwa sababu ya wewe kufanya ubadhirifu. Kuna watu walishindwa kwenda shuleni kwa sababu ya pesa nyingi ambayo wewe uliichukua. Na imekuwa mara nyingi ni hulka ya viongozi wengi duniani kwamba anapokaribia kustaafu anataka kujilimbikizia pesa kama security. Na inaonyesha hali ya binadamu kwamba hata utafute pesa kiasi gani. Yule tajiri mmoja aliwahi kuulizwa, simkumbuki jina, kwamba lini utaacha kutafuta pesa kwa sababu pesa ulizonazo ni nyingi sana. Akasema siku nikishindwa kuzihesabu ndipo nitakapoacha kuzitafuta. Maana inakuwa mtu anakuwa na kiu ya kuendelea kupata pesa Nyingi na nyingi na nyingi na kujilimbikizia. Kupata viongozi wa kaliba ya Nyerere ambaye unakufa heti sasa jeshi linaamua kwenda kukujengea nyumba kwamba ulishindwa kujijengea ukiwa madarakani, ni watu wachache sana chini ya jua ambao wanaweza kufanya hivyo.
Madam, mwili wa mzee Moi kwa siku tatu ulilazwa pale kwenye bunge la taifa na uliwekwa wazi tu juu ya meza hivi nzuri imepambwa, ukawekwa tu pale juu mzima mzima wazi wazi.
Yes. Mzima mzima waziwazi.
Walimvalisha viatu siku ya kwanza, wakavibadilisha siku ya pili akavalishwa viatu vyeusi, siku ya tatu, yani walikuwa wanambadilisha pale pale, lakini siku ya mwanzo alilala, wakamwekea ile fimbo yake ile ya nyayo mwenyewe alikuwa akitembea nayo, ikawekwa tu pembeni na Biblia yake.
Ile pembeni.
Siku ya pili ile fimbo ikasogezwa mkononi kabisa, ikashikishwa. Kwa nini? Ni jambo ambalo sio la kawaida sana kwa Waafrika, mwili ukaachwa wazi namna ile. Ni utamaduni wa kawaida wa Kenya huu,
Hapana, sio utamaduni wa kawaida wa Kenya, lakini labda niseme wanataka kuwa unique, waonyeshe utofauti, waonyeshe umuhimu aliokuwa nao Moi kama rais wa pili wa Kenya. Mimi mwenyewe nilishtuka nilipotumiwa ile picha na baba, akaambia mama, mwangalie babu yako amelazwa. Sasa wangemweka hata kwenye sanduku. Nikamwambia kweli dadi, kwa sababu yani ile pia kwa wazi kuna kutisha fulani, unajua mfu ni maiti ni maiti, ehe, huu unakutana naye Hamadi, ehe, lakini maybe walitaka tu kuonyesha ule utofauti, nachoweza kusema ya kuwa huyu ndo rais wa pili wa Kenya, yani umuhimu ule utofauti, yani they wanted to show that very big difference ya kuwa huyu ndo alitawala Kenya kwa miaka yote hiyo like that.
kama huyu hapa unakutana naye uso kwa uso, mwili wote
Lakini ile style kwa kweli hata mimi mwenyewe sijawahi ilinishangaza, ndo nilikuwa najaribu kuicompare maybe na kipindi cha nyuma tukiwa tuna commemorate Jomo Kenyatta wa first president, ulikuwa tukienda kule kwenye makaburi yake anabonyezwa, anatoka
imekushangaza. Pale pale bunge la Senate pembeni pale.
vile pembeni, anatoka kama alivyo amekaushwa. Sasa nilikuwa najaribu washamzika, nilikuwa najaribu ku relate, maybe it's the same thing labda
Sasa washamzika kabisa, wanataka kufanya kama vile,
lakini bado mi nahisi ni kwa sababu tu ya hivyo kuwa alikuwa the second president of the country na amerule for a long time, ndio maana walimweka vile, lakini bado sio jambo la kawaida na haijawahi kufanyika Kenya.
sio jambo la kawaida sana. Gonde, utafiti niliofanya kutaka kujua kwa nini ilikuwa vile, nimepata maelezo mafupi tu kwamba serikali na familia walikubaliana tu kwamba acha tufanye hivi, lakini katika hali ya kawaida unaweza kuwa una majibu mengine wewe.
This is the first time.
Kwanza sio jambo jipya la mtu kuwekwa vile kiongozi, sio jambo jipya.
Nazungumzia hapa Afrika Mashariki, hapa kwa utamaduni wetu huu
Kwa Afrika Mashariki utamaduni wetu ni kwamba marehemu ana heshima yake, marehemu anahitaji staha, marehemu anahitaji kufichiwa siri zake, na ndio maana huwa hatumuongelei marehemu mabaya hata kama alikuwa jambazi. Tuna ile hulka yetu tu, alikuwa mtu mwema huyu, tunaomba Mungu ampokee, tunamsemea. Lakini kilichofanyika Kenya watu wameshtuka, na hata kwenye kuongea kuna wengi wanaonyesha kama wamekerekwa nacho. Lakini mimi nadhani tuende beyond hilo kwamba waliofikiria kufanya hivyo waliwaza hizo impacts kwamba kwa kumweka hivi kuna watu watakaoongea, kuna watu watakaofanya hivi, lakini mwisho wa siku wakafikia maamuzi ya kufanya vile, kumweka wazi, kumdisplay watu wamuone. Sidhani kama kwangu ina madhara sana. Kwa sababu gani? Yule unapokufa kama ulikuwa kiongozi wa nchi, inaenda mbali zaidi ya kwamba wewe ni sehemu ya familia. Tutaheshimu tu mawazo yako kama ulikuwa hai kama binadamu kwamba nikifa nizikwe sehemu fulani. Lakini mara nyingi inaweza kuleta mazungumzo kati ya serikali na familia, serikali na imani ulikuwa unasali, kwa sababu unaweza kusema dini yako inasema uchomwe moto baada tu ya kufa, lakini wewe ukuwa tu kwenye dini yako ulikuwa pia ni sehemu ya serikali,
Ya jamii, ya
ya jamii.
ya jamii.
jamii.
Tunahitaji tukuage, tunahitaji tupige mizinga ili kuelekea na hayo mambo yanayofanyika. Kwa lazima tufanye hiyo harmonization kati ya familia na serikali, dini na serikali. Kama una mambo mengine ulitoa wosia tuyafanye, tukubaliane yanaenda vipi. Kwa hiyo kama atazikwa kwenye jeneza, jeneza litakuwepo. Lakini katika kuaga waliona tumwekee mto, tumvalishe suti yake, watu tumuone.
Yule ni babu tayari, yani miaka
Inawezekana kuna wengine wanasema imefanyika vile kwa sababu kuna ambao hawakuwahi kumuona kabisa.
kama inawezekana pia walimuona kwa
Kwa sasa maana alikuwa kaa zake Kabarak na kule kwake Nairobi ambako alikuwa kaa muda mwingi. Kwa hiyo inawezekana ndikuwa ni sasa muone basi.
wangeweza hata kumuona kwenye jeneza la kioo.
Mumuone mzima mzima.
Unajua wangeweza kutengeneza jeneza la kioo wakamweka, watu wangemuona. Lakini nadhani sio kitu cha kushtua sana au watu washtuke nacho sana kwamba tunamuona huyu, kwa sababu tayari ameshafariki na tayari ni babu miaka 95, si miaka michache. Tumeona leo ametiwa kwenye jeneza. Kama wale wanataka awekwe kwenye jeneza tayari amewekwa kwenye jeneza. Wale wanataka kwamba azikwe atazikwa. Wale ambao watapenda awe displayed baadaye huenda ikafanyika hivyo. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni makubaliano ambayo huwa yanafikiwa kwa kiongozi mkubwa wa nchi kati ya familia na serikali au dini yake na serikali, ili wote waweze kushiriki.
Gonde, wakati nakuuliza tu ukasema sio jambo la ajabu, sio la unamaanisha umewahi kuliona nchi nyingine?
Sio jipya. Papa John Paul wa pili alipofariki walidisplay hivyo, aliwekwa juu ya kabla kuwekwa jeneza, aliwekwa juu kabisa akiwa open kama alivyowekwa mzee na mto. Wakenya ni watu ambao ni wabunifu, lakini pia wanapenda kujaribu. Wanaweza kutafuta culture ya sehemu fulani wakaijaribu wao, alafu ikionekana imepokelewa tunaona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana.
Messi yuko hapa, ni kweli mnapenda kujaribu na tukio kama hili, na Messi anaonekana limemkera, hakulifurahia sana.
Sikulifurahia, lakini ubunifu huo sasa
Na mmebuni kwa sababu
Ndo tumemkopi Popu huyo
Inawezekana sasa kuna Wakenya ama Watanzania wengine itatokea msiba mkubwa wa hivi wakaamua kuweka mwili wa wapendwa wao namna hiyo.
kwa kweli. Sasa wataruhusiwa?
To get the eulogy.
Sasa si utakuwa sasa una
Ili jambo la msiba tu wa kawaida.
Welcome here.
Ni msiba wa kawaida
Kwani matukio si ndio? Kwa mfano hili inawezekana aliona hilo la Papa Yohane wa Pili.
la Papa amewekwa wazi.
sasa papa kile cheo na huyu pia cheo alikuwa na cheo kikubwa. Sasa wewe mzee wa kawaida, chifu mdogo mdogo huwezi kumweka vile wazi.
Naam, tunakukumbusha tu kwamba tunaendelea kushuhudia
We'll begin with Philip reading God's word to us. It's going to be in the book of Revelation 14:13.
siku hii ya sala maalum kwa ajili ya kuaga mwili wa mzee Moi ambaye kesho atazikwa kwenye makaburi ya huko nyumbani kwake Kabarak kule Nakuru, na mwili wake utatolewa hapa leo baada ya shughuli nzima hii ya leo hapa, utatolewa kupelekwa mochwari pale ya Lee, maeneo ya katikati mwa jiji, na utalala hapo.
Then I heard a voice, this is Revelation 14:13. Then I heard a voice from heaven saying to me, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on.
Kesho saa 2 kamili asubuhi na mapema tu utaondoshwa kwa ndege kupelekwa Kabarak, ni huko kwa Nakuru, halafu utapelekwa mpaka kule Kabarak kwa usafiri wa gari na kufikishwa mahala pake sawa sawa.
Yes, says the Spirit, that they may rest from their labors and their works follow them."
Hivi tunavyozungumza hapa, shughuli hiyo ikiwa inaendelea kule Kabarak kwenyewe na Nakuru, kumewekwa maeneo kwenye uwanja wa Furaha, uwanja maarufu wa michezo pale Furaha, kumewekwa screen kubwa ama tuseme television kubwa kadhaa hivi, ambapo wananchi wanaendelea kushuhudia kinachoendelea kwenye uwanja wa Nyayo kama ambavyo na sisi tunashuhudia na wengine.
Thank you very much. Amen. Thank you. Thank you, Philip. We will now have the opportunity to have the eulogy, and we want to welcome Honorable Raymond Moi to lead us. Welcome.
Kwa ni jambo ambalo limewapa fursa Wakenya wengi popote walipo kushuhudia.
His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, President of the Republic of Kenya.
Sasa kuna taarifa na tusikilize hizi salamu za familia.
Her Excellency the First Lady Margaret Kenyatta.
Bila shaka huyu ni mtoto mkubwa wa mzee Moi, pia tusikilize taarifa zinavyoendelea.
His Excellency Museveni, the President of the Republic of Uganda. His Excellency Kagame, President of the Republic of Rwanda. His Excellency Salva Kiir, President of Sudan, South Sudan. We have former presidents here present with us, and we would like to acknowledge His Excellency Mkapa, former President of Tanzania. We would also like to acknowledge former President Kikwete of Tanzania, and also we would like to acknowledge the Queen's Representative, who is also here with us. Thank you very much. I'm here to present the eulogy of our former president, Daniel Toroitich Arap Moi. Who was born on September 2nd, 1924, in Kuriengwo, in Sacho location of Baringo District. He was named after his father, Kimoi Arap Chebii, a clan herdsman whose ancestors had migrated from the Nile Valley and settled in the Tugen Hills in the 19th century to avoid intermittent skirmishes with the Maasai. Moi was the fifth child of Carbon, Chebii's first wife. He was named Toroitich, which means welcome home, we welcome home the cattle. His father died when he was 4 years old, leaving his elder brother Tuitoek to play the guardian role. It was Tuitoek who influenced him to go to school. And he started his schooling in 1934 at the African Inland Mission School at Kabartonjo. On October 20th, 1936, he was baptized Daniel and transferred to African Inland Mission at Kapsabet and later to Government African School, also at Kapsabet. In 45, he was selected to join Alliance High School, but was denied admission by the colonial administration, and instead he was enrolled at a teacher training college. On completion of his course, he was posted as a teacher at Kabarnet, where he studied privately and passed his London matriculation examinations. He was promoted to the rank of P2 in 1949 after attending a brief course at Kagumo College. He was later transferred to Tambach Government African School as a teacher trainer. Moi married Lena Bomet in 1950. The union was blessed with 8 children, 3 daughters and 5 sons. And I'm one of those 5 sons. In the same year, he attended a course at the Jean School, Kabete, where the currently Kenya Institute of Administration is, and was subsequently posted to Government African School, Kabarnet, where he taught teachers up to 1955, when he joined politics. His entry into politics followed a meeting with a group of freedom fighters under the command of Brigadier Daniel Njuguna, who visited him in June 1955. And in October 1955, the Electoral College selected Moi from a list of 8 nominated candidates to fill a vacancy left by Joseph Ole Tameno, who had resigned from the unofficial benches of the Legislative Council, LegCo. And as member of the LegCo, he moved a motion demanding that African teachers be allowed to form their own association. This led to the formation and registration of the Kenya National Union of Teachers in 1957. He worked alongside other leaders like Eliud Mathu, Ronald Ngala, and Masinde Muliro in agitating for the release of Jomo Kenyatta from prison and greater African representation in the LegCo. In 1959, Moi led a group of leaders who visited Jomo Kenyatta in detention in Lodwar. He was also among the Kenyan delegation under the auspices of KADU who attended the London Constitutional Talks of June 1960. In 61, Moi was appointed parliamentary secretary in the Ministry of Education and later served in the Ministries of Education and Local Government. He served as Minister for Local Government, age 37. As All Conference Chairman of KADU, Moi saw the intricacy of politics and opted for a united, a nationalistic approach, leading to the dissolution of KADU in November 64. In January 1967, at 43 years of age, Jomo Kenyatta appointed him his vice president following the resignation of Mr. Joseph Murumbi. Moi became president following the death of Mzee Jomo Kenyatta on 22nd August 1978. He served as chairman of the Organization of African Unity for 2 consecutive terms in 81 and 82. He was also involved in mediations between various conflicting sides in Uganda, in Congo, in Somalia, in Chad, Sudan, Mozambique, Eritrea/Ethiopia, Rwanda, and Burundi, among others. He served as chairman of PTA between 1989 and 1990, chairman of COMESA between 1999 and 2000, and the East African Cooperation between 1996 and 2002. After a 24-year presidency, Moi handed over the reins of power to Mwai Kibaki in a peaceful transition that followed the National Rainbow Coalition's victory over KANU in the December 2002 general elections. The major test in his presidential tenure was in August 82, when a detachment of Air Force soldiers attempted to overthrow his government. And since retirement, Moi largely resided in his Kabarak home in Nakuru County. Despite his international stature, Mzee Moi never lost touch with the ordinary people. The hallmark of his leadership was a personal commitment to uplifting the poor, the disadvantaged, and the old from the clutches of poverty, ignorance, and disease. His personal philosophy and belief in God defined his view and purpose in life. Fare thee well, Mzee. Thank you very much.
Thank you very much, Mheshimiwa Raymond, for leading us in reading the eulogy. One of the things he's mentioned is that
Naam, huyo ni Raymond Moi ambaye ni mtoto ambaye nilisema pale awali kwamba amekuwa katika misigano na mdogo wake Gideon kwamba nani ni msemaji hasa wa familia, lakini mwisho wa yote ni ndugu na wamekubaliana kwenye msiba huu. Basi Gideon amebaki nyuma, japo amekuwa mstari wa mbele katika baadhi ya shughuli zingine za kifamilia. Ameeleza mambo mengi akimwelezea baba yake jinsi tangu alivyokuwa mpaka alivyopewa jina la Toroitich, kwamba karibu nyumbani mtoto mpya, lakini alipokuja kubatizwa ndio akapewa jina la Daniel.
Daniel.
Na Moi mpaka ameondoka madarakani amebaki kule Kabarak nyumbani kwake akiwa mtu wa kawaida na akiishi na hajajiondoa kwenye maisha yale ya. Nataka tuzungumze hili kidogo. Mwanaye anapomweleza baba yake kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana maisha ya uhusiano wa karibu na watu wengine wa kawaida. Umemwelewa akimaanisha nini hasa?
Nimemwelewa kuwa maisha yake maybe after kuretire lazima urudi kijijini. Kama kwa sasa hivi mtu ukiretire unafuga kuku, unakuwa mfanyabiashara. Sasa kwa Moi ilibidi sasa aelewane na watu wa kawaida. Ataishije sasa huku kwa watu wa kawaida kama
Lakini Masi, wakati maombolezo mbalimbali tangu amekufa ilikuwa wanaeleza baadhi ya mashuhuda mbalimbali, wanatoa maelezo yao, wanasema kwamba Moi pamoja akiwa rais alikuwa akija kwetu anazungumza, ni mtu tu wa kawaida, anacheka na watoto na watu gani, tunapewa maziwa ya Nyayo na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah. Hayo.
Sasa wewe unasema kwamba baada ya kuretire amerudi kwa watu, lakini yeye anaonekana kama wengi nikiwasikia ni kama alikuwa hivyo tangu zamani.
Ilikuwa wajibu wake kama rais awe na mahusiano mazuri na wananchi wake. Na kumbuka kulikuwa na sasa hivi ni mtu mzima alikaririsha recite shairi la sukuma wiki kipenzi changu. Yule binti alisomeshwa mwanzo mwisho na Moi. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anao utu, anao, he had the positive side. Hatuwezi kataa. Lakini after kustaafu alikuwa sasa karibu zaidi na watu wa kawaida. Of course hata alipokuwa rais alikuwa ana relationship nzuri na watu. Hasa kama hivyo mpaka shule akafungua hiyo Kabarak Girls, unaona alikuwa na nini tu, kulikuwa na Moi Girls, yani shule alikuwa nazo, relationship alikuwa nayo tu nzuri na watu, hatuwezi kukataa, ndo alivyokuwa anaishi. Lakini after kustaafu alikuwa zaidi sasa. Sasa alikuwa hana tena mambo ya kiti cha urais, stress za kuongoza nchi. Kwa hiyo alikuwa na muda mwingi wa kuishi na watu zaidi, relationship nzuri zaidi.
Sawa. Na wakati huu shughuli inaendelea na analetwa pale mchungaji mwingine kwa ajili ya kuja kutoa maelezo ambayo ni ya shughuli inaendelea, maelezo ambayo yanaendelea, na wengi wanatumia lugha ya Kiingereza. Wakati huo tunavizia vizia na wale watakaozungumza Kiswahili ili ujumbe ufike moja kwa moja, japokuwa tutakuwa tukiendelea kuwatafsiri kwa wale ndugu zangu wa maeneo mengine ambao lugha inayozungumzwa hapo itakuwa ikiwapiga piga chenga kidogo.
Reverend Dr. Cyrus Yego retired from administrative active duty As the head of AIC Kenya.
Tusikilize maelezo kidogo ya Mchungaji.
Retired Bishop Yego has been a pastor to the late Mzee Moi for many years. And it is our wish and the wish of the family, and us in agreement with the family as the church, to allow him today to give us a sermonette for this great son of Kenya. At this moment, you will allow me to have the pleasure to call the retired bishop, Reverend Dr. Silas Yego, to bring the word of God first, and thereafter I will introduce the other leaders of the church. Welcome, Presiding Bishop.
Your Excellencies, led by our own Excellency President Uhuru Kenyatta, Moi family, clergy who are here,
Naam, ni viongozi wa dini wanaendelea kutoa maelezo yao hapo, na watafuatana wawili watatu hivi wakiendelea kutoa maelezo ya jinsi ambavyo walimfahamu Moi na jinsi ambavyo Moi alikuwa ni mtu wa dini hasa na akifanya ibada zake zaidi kwenye kanisa la AIC, kanisa ambalo lipo katika eneo la Afrika Mashariki pia Tanzania na hasa maeneo ya kanda ya Ziwa.
Janja, I want to thank those we work together like Cardinal Njue, Ole Sapit, and Bishop Gitonga, and Kariuki. Fellow mourners, greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Good afternoon, good morning, still morning.
Kanisa hili limeenea sana.
On behalf of my family,
Gonde,
Naam.
who are so close to Moi's family, I convey my heartfelt condolences.
pamoja na mambo mengine, Moi alichukua nafasi ya alipata mamlaka kama unavyojua inavyozunguka ya kimataifa. Alikuwa mwenyekiti wa OAU wakati huo bado ikiwa inaitwa jumuiya ya wa nchi huru za Afrika OAU mwaka 81 na 82, ambapo yeye alivyomaliza alimwachia Haile Mariam wa Ethiopia.
Mchezo wa Afrika. Ethiopia.
Na nafasi hii ya Moi kimataifa unamweka kwenye nafasi gani?
Nafasi za kuongoza hizi jumuiya, kipindi kile ilikuwa ni jumuiya ya Afrika kabla haijakuwa Umoja wa Afrika.
Na haikuwa jambo la hiari tu, ilikuwa ni mzunguko.
Ni mzunguko na alikuwa na hiari pia kukataa, lakini kwa sababu inayopewa ni nchi na inatokea wewe ndio mkuu wa nchi hiyo kwa wakati huo, inakulazimu kwa nafasi yako kuwa mwenyekiti wa vikao vyote vya wakuu wa nchi wa jumuiya hiyo au wa umoja huo pale wanapokutana. Kwa maneno mengine, Idi Amin naye ashawahi kuwa katika utawala wake mwenyekiti wa jumuiya hii na aliwahi kuiongoza katika kipindi chake hicho. Sasa turudi kwa Moi. Yeye akiwa kama mwenyekiti wa jumuiya hii, kuna mambo mbalimbali yalikuwa mezani mwake ambayo tunaoneshwa kwamba aliyafanya, lakini haikuvunjika. Kwa hiyo tunaamini kwamba alitenda kadiri ya alivyotakiwa kutenda kwa wakati ule hadi kufanikiwa kuyatoa kutoka Kenya kwenda kwa Ethiopia kwa wakati ule. Na hata jumuiya ya Afrika Mashariki pia amekuwa mwenyekiti tena kwa muda mrefu sana na ameweza kuongoza. Sasa unapokuwa mwenyekiti, wewe ni kama moderator, wewe ni mtu wa katikati kuweza kuruhusu wajumbe wako kuweza kufanya mambo mbalimbali kwa uhuru na kwa haki. Na tunamkumbuka kwamba aliweza kufanya hayo na aliweza kuhakikisha jumuiya hizi zinaendelea na aliweza kuhakikisha kwamba yale ambayo jumuiya ilikuwa au umoja huu ulikuwa umedhamiria kufanya yanafanyika. Kwa hiyo ndio maana tunaona viongozi wa jumuiya hizi pia wameshiriki kuja kumwaga mwenyekiti wa zamani wa jumuiya hiyo. Sasa hivi Umoja wa Afrika huko chini ya Afrika ya Kusini, huenda ikarudi Kenya baada ya miaka 30 au 40 ijayo, kwa sababu nchi zote za Kiafrika zaidi ya 50 ni nyingi sana. Kwa hiyo aliwawakilisha Kenya kwa wakati wake na aliyafanya hayo na jumuiya iliweza kuendelea.
Moi alitengeneza chuo kikuu cha Moi pia, ambacho University ya Moi University, na pale wanaandaliwa vijana wengi wa Kenya na mataifa mengine jirani kama Tanzania na wengine wanasoma pale kupata maarifa makubwa ya mambo mengine hayo ya kitaaluma.
Moi University. Ndio.
Kuna shule ya sekondari Moi mwaka juzi 2017 iliungua moto pale, watoto kadhaa walikufa pale, Nilikuwa hapo siku hiyo kwenye tukio lile, yani nilipata bahati kwenda kufanya story pale, na nataka kuzungumzia tu jinsi ambavyo vitu vingi vikaitwa Moi, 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 na hasa kwenye mambo ya elimu, jinsi ambavyo Wakenya watabaki wakimkumbuka.
Wali Mm. Okay. Yeah. Mm.
Na wewe ni mwalimu, bahati nzuri,
Ndio. Mi naona pia kwa sababu Moi kabla hajaingia kwenye siasa pia alikuwa mwalimu. Kwa hiyo hakufanya sana, lakini wanasema once born a teacher, forever a teacher.
japo hakufanya sana hiyo kazi.
Alikuwa nayo kwenye damu yake. Alafu pia kitu kingine ambacho Wakenya tuna value, tunathamini ni elimu. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana, ilikuwa passion yake. Alikuwa anapenda yani kuanzisha shule sekondari, university. Alikuwa anapenda elimu, Wakenya wawe na elimu. Ilifika point kila mtu ana degree mpaka konda ana degree, tuna fight, tunatafuta kazi. Kwa hiyo Moi kwa kitu kizuri ambacho alikifanya kweli Kenya ilikuwa kimoja wapo ni hicho.
Moi alileta ule mfumo wa 844 844, naam, system ile
Mashule mengi 844 system. Nimesoma hiyo ndio.
ndio imeleta huu mfumo wa sasa, hii mwamko wa sasa wa nguvu kubwa ya elimu ya Kenya.
Ndio. Yaani hiyo ndo ilikaa muda mrefu. Of course kabla ya 844 kulikuwa na ile ya 722, afu ndo ikaja 844. 844 ilikaa muda mrefu sana. Na nadhani kipindi kile cha awamu yake alipokuwepo yeye mwenyewe.
Awamu yake yote ilikuwa ni 844.
Yes, 844. Na 844 ilikuwa sort of like a crash program, maanake unasoma elimu ya msingi miaka 8 jumlisha na miwili ile ya awali, jumla 10. Alafu sekondari 4, alafu chuo kikuu 4.
Sekondari 4, chuo kikuu 4.
Kwa hiyo yani ukisoma sekondari ukimaliza ile form 4 uko sawa sawa na aliyesoma A level.
7, which says, I tell you that in the same way there will be
Kwa hiyo unakuta huo mfumo wa elimu aliouweka ulikuwa mzuri. Actually sisi watu wa 844 tulikuwa nasema naweza kujivunia tuko vizuri kuliko wale ambao walikuwa wanafuata ile system ya mwanzo, kwa sababu tulikuwa compressed. Mtu anatoka form 4 anaenda straight chuo, na lakini unawekewa alama ambazo less than C huwezi kwenda chuo. That's another problem. Lakini what tunaweza kusifu kweli enzi zake ni kuwa alikuwa anapenda sana elimu. Alihakikisha ni everywhere mashule yapo. Ndio hivyo alikuwa shule akianzisha inapewa jina lake.
Lakini si zote.
Kwa hiyo Moi Moi zilikuwa nyingi kweli, Moi Kabarak, Moi Girls, Moi University. Of course.
Moi Girls ndio iliungua moto. Nyewe mnasema ilichomeka.
Ilichomeka, ilichomeka. Ndo kuungua huko huko, lakini ndo hivyo ilichomeka. Hizi incident za kuchomeka moto shule ilikuja, zilikuwa very rampant, yani zilikuwa nyingi sana kwa
Sana tu, na matukio mengine ya ajabu ajabu. Na hivi juzi tu yeye amekufa, pakatokea na watoto wengine
watoto wakakanyagana mlangoni. Hata mpaka leo bado najiuliza.
kuna wengine juzi wamekimbia majini.
Mwanzo hiyo incident ya juzi ya watoto kukanyagana mlangoni darasani, yani hapo tayari, yani unajua maswali ni mengi watu wanajiuliza, lakini hii ya shule kuchomeka kwa kweli ilifika point wakafuta mabweni, wakasitisha kwa muda, kwa sababu wazazi walikuwa wanaogopa watoto wanapeleka shule alafu bweni linaungua.
Mlangoni darasani, bweni la ungua,
Reasons unknown. Reasons unknown.
Gonde, viongozi wakubwa kama Moi kuleta system ile ambayo imewasaidia Kenya. Wenyewe wanasema yeye ni miongoni mwa matunda ya 844, mfumo wa 844.
Nne.
Ukitoka shule ya msingi, kwanza kindergarten ama tuseme shule ya vidudu, huku Tanzania tunasema zaidi shule ya vidudu,
Miaka 2 tu.
vidudu.
miaka 2, miaka 8 primary, 10 hiyo, unakwenda sekondari miaka 4, alafu straight chuo kikuu.
10 hiyo. 4 tu.
Wale waliofanya vizuri moja kwa moja chuo kikuu nao unapiga miaka 4.
4.
Kwa hiyo matunda yake ni hawa, lakini elimu ilinyanyuka sana kipindi hicho, lakini ulikuwa ni mfumo ambao wengine wanauona kama mfumo unakuwa mgumu kidogo. Unaje hii system? Na hata hivyo wameiondoa tena.
Wameiondoa, wamerudi CBC.
Kwa lazima wasome tena siku hizi kuna ndio elimu ya upili na
Competence based. Tunataka kufanana na hii ya Tanzania ya competence based.
ya Tanzania.
Unajua tumebadilika sana katika soko la ajira sasa hivi. Soko la ajira tunahama kutoka kwenye theories kwenda kwenye practical sana. Kwa hiyo tunatoka kwenye knowledge based kwenda kwenye competence based.
Competence based.
Uzuri wa Tanzania tuna zote mbili.
Sisi tuna knowledge based na competence based. Chuo kikuu cha Mlimani ile ni knowledge based, lakini chuo cha diplomasia ninapofanya kazi ni competence based. Na uzuri ni kote kuwili na kufahamu. Kwa chuo cha Mlimani utafundishwa theories, nani alisema nini, inakuwaje. Chuo cha diplomasia utaambiwa fanya hicho ambacho fulani alisema hichi, tunakifanyaje. Nyinyi wawili mtaenda kutafuta kazi pale. Mwisho wa siku soko la ajira kule, yule mwenye kazi ndio ataangalia, je, nani ananifaa kwenye mwenye theory au mwenye
Nani atanifaa?
Mwenye knowledge.
knowledge au mwenye zote, yani mwenye practice au mwenye nini. Sasa kwa mifumo sasa ya elimu ya chini, unajua elimu ya chini ndio inambeba mtu kumtengeneza kuja kuwa mtu wa namna gani. Na system zote mbili, ya Kenya ni nzuri, hata ya kwetu ya primary miaka 7, then O level miaka 4, alafu advance miaka 2. Kwenye swala zima la miaka nadhani ni sawa, vinakwenda sawa, 8
Nakwenda sawa sawa.
Viko sawa.
alafu 4 4, sisi 7 alafu
2
4 3 4
4
4 3.
2.
2 alafu 3, tofauti labda ni mwaka mmoja, lakini mwisho wa siku tunapata product ya aina moja. Lakini unapofika chuo kikuu tunakutana na tunasoma na Wakenya na Wakenya nasoma na Watanzania. Kule mnakutana na watu ambao tayari mnauelewa sawa.
Naam, sawa, nitarudi kwako. Ni kukumbushe tu mtazamaji wetu kwamba unashuhudia siku kubwa kwa Wakenya wakimwaga rais wa awamu ya pili ya nchi hiyo Mzee Daniel Toroitich Arap Moi ambaye atazikwa kesho huko Kabarak, Nakuru. Na kwa sasa shughuli ya mazishi na maombolezo mbalimbali yanaendelea kwenye uwanja wa Nyayo. Nikukumbushe tu, nitakuletea hapa baadhi ya angalau maelezo yake, maisha yake yalivyokuwa kwa picha na maelezo, halafu tutaendelea tena. Mimi ni BARUAN MUHUZA nikiwa na wachambuzi wangu hapa, Amani Gonde ambaye ni mhadhiri msaidizi wa chuo cha diplomasia hapa Dar es Salaam, lakini nikiwa na mwalimu Masi Katana, yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mount Elgon, kumradhi Everest ya hapa Dar es Salaam, na tunamzungumzia Mzee Moi, mtu ambaye kwa maisha yake yote amekuwa, Wakenya wengi wameishi wakimsikia Moi, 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 na wengi wenu ndio hivyo tena. Wewe ulikuwa Mombasa. Watu wa Mombasa ni sisemi mbali, lakini utamaduni wao na utamaduni wa kule kati mwa nchi kwa maana ya Nakuru huko ambako ndio hiyo Rift Valley anakotoka Moi ni vitu tofauti kidogo. Lakini mlikuwa mnajisikiaje huku? Maana viongozi ndio kama hivyo wanatoka huko na hayo mambo ya ukabila, makabila mawili tu ndio makubwa yanatamba huku na kule, huku na kule. Nyinyi mlikuwa mnajiona bila shaka ni Wakenya tu na mmeridhika na mambo yalivyo, basi
Yeah, yani bora iende, hatuna shida.
hamna shida.
Watu wa pwani yani hata tusumbui. Watu wa Mombasa kwa yani kama unavyosema tuko mbali, lakini habari zote tulikuwa tunazipata, na alikuwa anajitahidi kweli rais kutembelea majimbo yake yote. Kwa hiyo Rais Moi kufariki pia watu wa Mombasa pia imewagusa sana.
Romans 12:11. Never be reluctant in saying.
Kuna hao ambao wana wasifu wake, wanamjua, wanamfahamu.
He believed that God had entrusted him with taking care of the
Of course najua hata hapo Nyayo Stadium wapo wameenda kumuaga wengi tu,
Wengi tu.
friends and life.
hata kama hakupelekwa Ikulu ya Mombasa kwenda kuwa viewed kama alivyokuwa viewed kule nani bungeni, lakini watu wa Mombasa wamekuwa touched na wameenda kumuaga mzee because he is part of the history of Kenya.
What did Moi believe in succession? Moi was a humble man. Anybody who knew him, they know he was humble. And one day I used to ask him, "Don't brag, why?"
Kwa hiyo
He told me, the Bible says in Zechariah 4:6, "Not by might, not by power,
wameumia, ni msiba mkubwa, wameshiriki na watu wa Nakuru pia wa Rift Valley.
Naam, wakati huu bado wanaendelea viongozi mbalimbali wa dini wanatoa maelezo,
but by my spirit." So did he say so about God? Luke 17:10, he says, "When you have done all this, say, we are water servants.
wakariri vitabu mbalimbali vya dini na kumwelezea Mzee Moi jinsi ambavyo alivyoishi maisha yake kwa ujumla, maisha ambayo Wakenya wengi wanayasherehekea wakifurahia mambo yote ambayo walikuwa naye.
We have done only our duty." So he told me, why should I brag when I have done my duty? Then he used to say this, Corinthians 12:9, "But my grace is sufficient, for my power is made perfect in weakness."
Pamoja na yote, kuna ambao hawajaridhika na mambo kwao yalikuwa magumu wakati wa utawala wa Mzee Moi, na hao wamebaki wakinungunika mioyoni mwao, akiwemo Koigi Wamwere ambaye yeye alisema hatohudhuria kwa vyovyote vile mazishi ya Mzee Moi, na akasema Ni mwenda zake amekwenda, na hilo neno mwenda zake hapa kwetu Tanzania ndio tunasema marehemu.
He depended a lot by the grace of God. President Moi never bragged in any
Wenzetu Kenya sasa wana msemo wao wakisema mwenda zake. Hivi hili neno limetoka wapi? Tena bahati nzuri ni mwalimu. Mwenda zake tunajua ndio marehemu, lakini kwa nini linatumika likiitwa hivyo?
Mi kwa Kiswahili tu cha kawaida yani anaenda, anaondoka zake, mwenda zake, anaondoka zake, anaenda peponi.
Mtu aliyeondoka zake.
Ila sasa sijajua kwenye kamusi ya Kenya, sijajua kama maana yake wameiweka inamaanisha nini, lakini mwenda zake kweli wana haisound correct, lakini ndo Kiswahili chao hiki wamekitumia hapo, mwenda zake anaondoka zake, anaondoka, anaenda, ashaondoka, yani ndo ameshatangulia.
Inavyo sound na ni neno limechukua umaarufu mkubwa sana hili neno, na
Wamelitumia sana of late, wanalitumia sana.
Mombasa lina nguvu hiyo kweli? Maana kule ni nini, ni wajuzi wa Kiswahili.
Hapana, wanalitumia sana huko Nairobi huko. Mombasa huwa tutumii, sisi tunapenda kutumia marehemu, haya ya kawaida ambayo yanapatikana kwenye kamusi zetu za Kiswahili, lakini hilo mwenda zake hilo kwa kweli huwa najaribu kila wakati natafakari hivi lilianzishwa lini hilo neno, maana nilianza kulisikia tu hivi majuzi.
Miaka kama mitatu hivi tu. Gonde, hili neno ulivyosikia kwa mara ya kwanza liko sawa sawa?
Mwenda zake.
Kiswahili mara cha Afrika Mashariki kinakuwa sana, na kuna baadhi ya maneno tunatofautiana sisi wa Kenya, Waganda, hata Wakongo.
Kinakuwa
Maneno mengi yani mtu akiongea najua huyu ni Mkongo, huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania kutokana na lafudhi tunayoitumia. Kwa hiyo mwenda zake ni kana kwamba hapa ni njiani, sio makazi. Kuna sehemu ambapo watu wanatakiwa waende.
sasa anakwenda zake.
Kwa hiyo wanarifaa au wanamaanisha mtu anaenda zake kwamba anatoka kwenye maisha ya duniani anaenda zake ambapo anastahili kwenda. Kwa hiyo naamini wamelitohoa kutokana na neno kwenda. Kwa hiyo anaenda zake ni mtu yuko kwenye safari yake ya kwenda huko anapokwenda.
Naam, viongozi mbalimbali wa kimataifa wamehudhuria shughuli hii kutoka nchi mbalimbali, tukiwa na mwanadiplomasia hapa Amani Gonde, na viongozi hawa si wengi hivyo kama ambavyo unakuta mara nyingi. Kwa mfano msiba wa kifo cha rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela, Zimbabwe Robert Mugabe, walikuwa viongozi wengi sana.
Mandela.
Msiba huu una viongozi 18 kwa ujumla wao, ambao ndani yake kuna marais 7 tu. Yuko rais pale wa kutoka Sudan Kusini, Rwanda, Uganda na wengine Eritrea. Lakini sisemi kwamba hawakujitokeza kwa wingi, lakini ili maana yake ni tofauti ya viongozi, maana nakuza kwa sababu ni madiplomasia ya mahala ambapo wanakuwa viongozi wengi na kwa marais wastaafu kama huyu, na mahala ambapo wanakuwa tu wa kawaida kidogo. Hata Nyerere wa viongozi walikuwa wengi sana, marais hapo walikuja wengi sana ile mwaka 99. Nini kinaamua
Ni cha kwanza ni mvuto wa huyo mtu kwenye siasa za kimataifa, lakini kingine ni mchango wake alioufanya kwenye siasa za kimataifa, lakini uhusiano wake vile vile aliokuwa nao mtu huyo kwa siasa za ujirani na siasa za kimataifa vile vile. Sasa tunamwangalia, tunapoangalia labda misiba tofauti tofauti, tunamwangalia mzee wetu Moi kama mtu ambaye alishiriki sana siasa za Kenya ndani, za ndani ya nchi na siasa kama alijitoa sana, alishiriki kwenye siasa za Afrika Mashariki, na kwenye utawala wake alitengwa na jumuiya ya kimataifa na walimpa kisogo sana kwa sababu ya aina ya utawala wake, wakisema alikuwa ni mtawala anayetawala kimabavu, tofauti sana na mtu kama Nelson Mandela.
siasa za ndani na au Afrika Mashariki?
Yeye alijiwekea heshima ya kwamba baada ya kuingia madarakani hakulipiza kisasi kutokana na madhila aliyofanyiwa yeye kwa miaka zile zaidi ya 20 akiwa kifungoni, na kitendo chake cha kukaa tu term moja madarakani na kuondoka ilimwekea heshima kubwa, na hata msiba wake tunaona Nchi kama Marekani iliamuru bendera ya White House ishushwe nusu mlingoti, kwamba nao wanashiriki. Na mataifa mengi sana ya Kiafrika nao tulishusha bendera zetu nusu mlingoti kwa heshima yake. Sasa wale ni magwiji wa demokrasia, wale ni magwiji ya utu, wale ni magwiji wa Uafrika wetu. Na ndio maana vifo vyao vinakuwa sio pigo tu kwa wananchi wa ile nchi husika, inakuwa ni pigo kwa jumuiya nzima ya Afrika. Na mtu kama Mugabe, labda nitoe mfano. Mugabe tunamuona kama mtu ambaye alitetea wazi Uafrika. Ni mtu ambaye alitetea bila kificho yale falsafa alizokuwa anaziamini. Na ndio maana msiba wake ulihudhuriwa na Waafrika wengi sana kuliko hata watu wa mataifa ya nje ambao wao walikuwa wanamtenga wakimuona kama mwiba wa mambo yao. Sasa kwa mtu kama Moi pia tunajifunza dhana ya ujirani mwema. Diplomasia inakwambia chagua jirani. Yani huwezi kuchagua jirani, unaweza kuchagua rafiki.
Jirani unaye tu,
Unaye huyo ni jirani yako, na unahitajika kuwa na uhusiano chanya na jirani yako, kwa sababu unapofikwa na la kufikwa, yeye ndio mtu wa kwanza kukusaidia. Na tumeona respond ya majirani au mwitikio wa majirani kwenye msiba wake, kwamba hata wengine wangetuma sijui wabunge sijui nini, sisi tunakwenda. Tanzania tumepeleka marais pale wastaafu wawili, ni delegation kubwa sana, na kwa wengine wameenda marais ambao wako madarakani au zaidi ya watano wako pale kwa ajili ya kwenda. Sasa kupeleka rais au kuto kupeleka rais haimaanishi nchi imeshiriki au haijashiriki. Inaweza kushiriki kwa kutuma hata naibu waziri akaenda pale na akaenda kwa capacity ya rais, kwa sababu tayari huyu mtu amekufa, na tunaenda pale kuonesha kwamba na sisi tupo, tumeguswa. Tumeguswa kwa kiwango gani? Kwa kiwango hicho. Kwa hiyo misiba hii inatofautiana, na aliyefariki ni rais mstaafu, sio serving president. Inatofautiana. Akifariki mtu ambaye yuko madarakani, tunategemea watu wa urika wake, marais wenzake waje kwa wingi, kwa sababu huyu ni mwenzao ambaye amefariki. Sasa kwa rais mstaafu tungetegemea marais wastaafu wengine wengi ambao walihudumu wakati wa utawala wake wangeenda pale, lakini marafiki.
marafiki wale.
Lakini kwa maana ya rais wa Uganda au rais wa Kagame, ni marais ambao walionja madaraka wakiwa naye katika utawala wao, na ndio maana wameshiriki moja kwa moja.
Ni jambo jema kwako Masi. Moi na hawa ambao wamehudhuria mazishi yake ambao walikuwa ni maasimu wake, Raila na wengine ambao wameweza kwenda hapo kwenye shughuli hii, wamesema potelea mbali, haya yamepita tu. Ni ishara kwamba Moi alikuwa mtu mwema na alifungua moyo wake kwao na wakawa wameitikia tu bila shaka.
Ndio.
Na nyinyi wa Kenya wenyewe mnabaki mmemridhia kwamba mzee wetu pumzika tu salama.
Ndio. Tumeridhia kwa kweli, kwa sababu kama kuna kipindi alipokuwa na handover, uongozi ameshamaliza na handover kwa Mwai Kibaki, aliomba msamaha pale, aliomba kwa jumla. Kwa hiyo kwa wote ilikuwa sikuona pale ulazima ati mpaka utajwe personally uwe fulani na kuomba msamaha. Hata sisi kwenye nani hafla zetu za kawaida tukitangulia wanasema kama nilikukosea naomba unisamee. Kwa hiyo pale alipoomba msamaha definitely sasa hivi amefariki, hamna haja ya kuweka kinyongo, eh? Mnaenda msibani mnamuaga kama hivyo, buriani mzee akalale mahali pema peponi, hamna haja ya kuweka kinyongo.
Naam, tunaelekea mwishoni mwishoni, hivyo ndio tena shughuli nakuachie usikie hiyo kidogo, maana yake ni iko kwenye Kiswahili na ni maarufu sana hii.
Moja na wewe ni na hiyo inaonyesha mshikamano wa Afrika Mashariki kwa lugha moja inayozungumzwa katika maeneo ya nchi zote hizi kwenye msiba mkubwa kama huu. Kwa mtu ambaye haelewi, anaambiwa msiba upo Kenya, alafu kiongozi mkubwa kama huyo amefariki, alafu anasikia wimbo ambao ameweza kusikia kwenye misiba mtaani kwake, anasikia ukiimbwa hapo na viongozi wakubwa wa kitaifa wa Kenya wakiimba namna hiyo, maana yake ni ishara kwamba sisi ni wamoja pia, na ndio maana tuko hapa pia kuzungumza na kujadiliana mambo mbalimbali, tukiangazia maisha ya mzee
Will now Presiding Bishop Abraham Mulwa to lead us.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and all presidents and the protocol observed.
Daniel Toroitich Arap Moi ambaye sasa siku zake za kuishi nasi zimekamilika na kesho atapumzishwa moja kwa moja.
The other part before I
Na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na msemaji wa serikali ya Kenya Kanali mstaafu Oguna ni kwamba mwili huu utatolewa hapa baada ya shughuli nzima kukamilika. Utaondolewa hapa kwenye uwanja wa Nyayo na kurejeshwa pale kwenye mochwari ya Lee mjini Nairobi hapo, na kesho mapema asubuhi utaondoshwa, utapelekwa airport ama tuseme uwanja wa ndege, na huko utapelekwa kwa usafiri wa ndege mpaka Nakuru, na Nakuru mpaka Kabarak kijijini kwake kwenda kwenye mazishi kwenye nyumba yake ya milele, ambapo kama nilivyosema awali alichagua mwenyewe tangu akiwa hai kwamba anaomba azikwe kando ya kaburi ya mkewe Lena ambaye amekwisha tangulia mbele ya haki muda mrefu, Lena Bomet, tangu mwaka 2010 na mwaka 2004. Kwa haraka haraka, kabla sijakuaga kutoka katika shughuli hii, ni kupatia wasifu wa mzee Moi mwenyewe tangu wakati wa uhai wake. Daniel Toroitich Arap Moi alizaliwa mwaka 1924 na amefariki mwaka huu wa 2020. Alizaliwa Septemba 2 tu na huko Baringo ya sasa ikiitwa Baringo tangu nyakati hizo na sasa, na akatumikia, alisoma kuanzia mwaka 46 mpaka 55 chuo cha ualimu na akahudumu kama mwalimu pia. Mwaka 55 akaingia katika siasa na kuchaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la uwakilishi kutoka jimbo la Rift Valley. Ndio hiyo Kabarak yenyewe iliko huko, ama tuseme Nakuru. Mzee Daniel Toroitich Arap Moi leo hii anaagwa kwenye kitaifa hapa kwenye uwanja huo wa Nyayo ambao ulipewa jina la slogan yake ama harakati zake za kufuata nyayo za mzee Kenyatta. Mwaka 1963 akawa mbunge kwa mara ya kwanza akiwakilisha jimbo la Baringo Kaskazini, lakini kufikia mwaka 66 mpaka 2002 wakati anajiuzulu urais ama wakati amestaafu rasmi urais, alikuwa mbunge wa Baringo Kati, na mwaka 60 na 61 alikuwa waziri wa elimu kwa kipindi kifupi wakati wa serikali ya kikoloni ya Uingereza, lakini kuanzia mwaka 64 mpaka 67 alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi chini ya Rais Mzee Jomo Kenyatta, na 67 alikuwa makamu wa rais, akaendelea mpaka mwaka 78 alipochaguliwa kuwa rais wa pili wa Kenya kufuatia kifo cha Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza alipofariki Agosti mwaka 78. Septemba mwaka 1978 Moi akatangazwa kuwa rais baada ya uchaguzi uliokuwa ufanyike Novemba mwaka 78. Na kufikia mwaka 2002 chaguo lake Uhuru Kenyatta alishindwa na Mwai Kibaki. Nikukumbushe tu kwamba wakati huo mwaka 2002 rais alipokuwa anaondoka amestaafu, alimpendekeza Uhuru Kenyatta kuwa mgombea urais wa chama chao cha KANU wakati huo, lakini walipigwa mweleka mzito na chama cha NAK kilichokuwa kikiongozwa na mgombea urais Mwai Kibaki. Na yeye mwenyewe Mzee Moi aligombea urais katika vipindi vingine wakati wa mwaka 92 na 97 akashinda. 2002 akaamua kukaa pembeni. Agosti mosi mwaka 1982, katika matukio ya kukumbukwa sana katika maisha ya Moi ni jaribio la mapinduzi lililofanywa na maafisa wa jeshi la anga la Kenya, lakini walishindwa kwa kishindo kikubwa. Na niseme kwamba tunakushukuru kwa kuwa nasi, tumekueleza mambo mengi hapa kuhusiana na maisha ya Moi ambayo Wakenya wanasherehekea hivi leo kwa maana ya kumuaga na Kumsifu Mungu na kusifu maisha ya kumkaribisha, kumleta Moi katika maisha ya hapa duniani kwa miaka 95. Kwa muda wote huu tumekuwa hapa na wageni wangu Masi ambaye yeye anatoka shule, yeye ni Mkenya, anaishi hapa Tanzania na akifanya kazi katika shule ya sekondari ya Mount Everest. Lakini hapa tuko na mhadhiri msaidizi wa chuo cha diplomasia hapa Dar es Salaam, Amani Gonde. Ni mchambuzi wa masuala mbalimbali pia ya kimataifa na taaluma yake inamruhusu kufanya hayo yote. Nawashukuru sana na karibuni tena mara nyingine
Asante sana.
Asante.
tukiwahitaji.
Asante sana.
Naam, tumekamilisha matangazo yetu ambayo tumekuwa tukikuelezea yote ya kuhusiana na maisha ya mzee Mwai, ya kumradhi ya mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Shughuli bado inaendelea huko, lakini nafasi tuliyopata hapa ya kukuelezea hayo kwa ufupi ndio hayo. Tunakushukuru. Mimi ni Baruan Muhuza, asante na kwaheri.